Atawainulieni nabii katika ndugu zenu. Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutekwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutekwa na watu wake. Shida ulizo nazo walishangaza wazee na waandishi kwa kuwa na nabii Yesu, japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa, japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, uko na baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, uko na baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Shida ulizo nazo na uovu ulio nao wewe, ni wazi kutengwa kwako. Heri ughairi usikilize nabii upate amani yako. Heri ughairi usikilize nabii upate amani yako. Itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutekwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutekwa na watu wake.
Asante sana, asante sana.
Thank you very much.
Hii ni shukurani kubwa.
We are so grateful.
Mungu ametuwezesha,
God who has enabled us.
ametuleta asubuhi njema,
He has brought us this good morning.
tumekuja kwa ibada,
We have come for the service,
na hii ni mapenzi ya Mungu.
and this is the will of God.
Mungu anapotuleta hivi, anapotuleta hapa, hatuji kama kubahatisha,
So when God brings us together this way, when He brings us together, we are not coming here to guess.
tunakuja maana Mungu ametaka, na tayari huwa ametayarisha neno yeye
We are coming because God has wanted. And already He has prepared a word to tell us.
la kutuambia. Yeye anataka sisi tuwe tayari kule kusikiliza, maana ni neno la uzima, ni neno la amani, ambalo amelituma.
He wants us to be so ready to listen, because it's a word of life, it's a word of peace, which he has sent.
Sasa anataka wale wenye kusikiliza.
So he wants those who are ready to listen.
Maneno mengi unaweza kuona unasumbuka, unateseka na hili, lakini huoni mwangaza.
So many words. You may see you have trouble. You are persecuted in this, but then you have no light.
Ile siri ile unahitajika uwe na ule moyo wa kusikiliza,
The secret is you are wanted to have the heart of listening, because the teachings will inform you as to why you're not getting this, as to why you're not getting this, and why you're not getting that.
maana yale mafundisho yale yanakufahamisha kwa nini upate hili, kwa nini upate hiki, kwa nini ushiki hili. Utafahamu baada ya kusikiliza.
You will know after listening.
Sasa unapokuja kanisani, unamuomba Mungu akujalie ule moyo wa kusikiliza.
So when you come to the church, you are praying to God to enable you have the heart of listening.
Tena mwambie Mungu, ninapoenda kule kanisani, ufanye huyo mhubiri apite na zile njia zangu zinazonisumbua.
And again you tell God, when I go to church, you make the preacher to pass through my ways, which are giving me trouble.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ukija hapa kanisani, hata unashangaa ni kana kwamba yeye ameona yale mawazo yako, ameona zile fikra zako, sasa anaziongea kana kwamba kuna mtu amemtaarifu hilo neno,
So when you come to the church, you are surprised. It is like the preacher has seen your thoughts. He has seen all your thinking. Now he's talking about them. Because there is a man here who has come, and it is God who has given him the heart of vision to see the weakness of every person.
na kumbe ni Mungu ametoa roho ya maono kuona unyonge wa kila mtu. Haleluya!
Hallelujah.
Kuona unyonge wa kila mtu.
To see the weakness of every person.
Sasa ukiona umenenwa au umeguswa, si wewe peke yako, kila mtu anajiona kivyake.
So if you see you are spoken about or you have been touched, it is not you alone. Everyone is seeing himself differently.
Haleluya, anajiona kivyake.
Hallelujah. You see yourself differently.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumekuja ili tumsikilize mnenaji, yeye yuko tayari, neno limeshatiwa ndani yake.
So we have come so as to listen. The speaker, he is very ready, and the word is already put in him.
Ni sisi tumsikilize, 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 ndipo tutapata zile haja za moyo.
It is we to listen to him, to listen to him, to listen to him. That's the time we shall get our needs.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo bila kumchelewesha,
So without any waste of time, let us all bow down our heads so that we may give him the opportunity in advance.
naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
Be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru asubuhi ya leo kwa ujumbe maalumu ambao Bwana umeutayarisha ndani ya mnenaji. Baba, ninakushukuru kwa sababu naamini hukutuleta bure, bali ulituleta ili tuweze kufaidika. Bwana, jalia kila uliyemleta Bwana moyo wa kusikia, moyo wa kusikia Bwana, ili akaweze kufaidika na kila neno utakaolinena ndani ya mnenaji. Baba, ni asante, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Karibu Pastor Rimba, unene nasi.
Welcome, Pastor Rimba. Talk.
Karibu Pastor.
Welcome, Pastor.
Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Ni asubuhi njema Mungu wa mama mwanzilishi ametupa
It is a good morning that the God of the Founder Mother has given us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu.
Tumelindwa
We have been secured
wiki yote,
the whole week.
safari za hapa na pale,
We have traveled here and there,
tumeokolewa na kila kizuizi,
but have been secured from every hindrance
mabarabarani, mashuleni, watoto wetu wamekuwa salama mpaka tumeiona Jumapili ya leo.
along the road, in schools. Our children are all safe until we have seen this Sunday.
Amen.
Amen.
Ni jambo la kumshukuru Mungu,
Something worth thanking God.
na yote yametimia hayo
And all this has come to pass by the prayers of his servants.
kwa maombi ya mtumishi wake. Yeye yuko
He is present
anaomba usiku na mchana.
and he is praying day and night.
Kuwaza kwake ni maombi tayari.
His thinking is already prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ule kuwaza kwake huwa ni maombi.
His thinking is prayers.
Hata anapokaa mahali kule moyoni awaze, Mungu okoa watu wako,
So when he sits at a place, in his heart he thinks that God save your people.
huwa Mungu ameshamsikia.
So that way God has already heard him.
Hata unapomshirikisha neno lako,
So when you communicate to him concerning your problem, servant of God,
mtumishi wa Mungu, mimi na jambo hili na hili na hili,
I have this and this problem,
kule kuitikia kwake huwa ni maombi tosha.
his response, that is already a prayer.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini
When you believe
kwamba Mungu anamsikia
that God hears him,
na ukiwa na imani kwamba Mungu ni mwaminifu,
and you have faith that God is faithful,
utaona Mungu amefanya maishani mwako.
then you find God has done something in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo, kwa furaha nyingi aliyo nayo yeye,
So, because of the much joy that he has,
pale alipo anatuona,
where he is now, he's seeing us.
yuko pamoja nasi.
He's together with us.
Haleluya!
Hallelujah.
Japo furaha yetu kubwa
Although our greatest joy, and it will be fulfilled, our joy will be fulfilled,
na itatimia tu, ile furaha yetu ile itatimia, na kwa imani imeshatimia,
and by faith it's already fulfilled,
ni kuisikia sauti yake
is to hear his voice
akiwa nasi hapa,
when he is together with us here.
na tunaamini maana Mungu anaendelea kufanya kazi.
And we believe because God continues to do the work.
Kwa hivyo, kwa furaha nyingi aliyo nayo amewasalimia katika jina kuu la Bwana Yesu.
So because of the much joy that he has, he has greeted all of you in the great name of Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Salamu nyingi sana kutoka kwake.
Much greetings from him.
Ndio nimekwambia
That's why I told you,
ukiwa na imani
if you have faith,
kwamba mtu wa Mungu hajapojua shida yangu ni maombi tosha.
then when the man of God knows about my problem, that's already a prayer.
Hata si lazima apitishe mkono mahali penye ugonjwa,
He doesn't have to put his hand on top of the disease.
si lazima aombe, lakini kule kujua kwake tu, mtu wa Mungu, mimi na shida hii,
He doesn't have to pray. But he's knowing, man of God, I have this problem.
nikumbuke kwa maombi, na uamini kwamba Mungu yuko, vitafanyika kwako.
Remember me in prayer. And you believe that God is there. Then that will come to you.
Haleluya!
Hallelujah.
Vitafanyika kwako kwa imani yako,
It will be done to you by your faith,
kwa kutarajia kwako.
by your expecting.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa sababu kinachofanya kazi ndani ya mwanadamu
Because what works inside the human being,
ni kule kuona kwako, ni ile imani yako.
it is your sight and your faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Wengi mna bidii kubwa,
Many of you are very diligent,
na bidii mmekuwa nayo.
and you have had that diligence.
Dhambi tumeungama na bado hatutaacha kuungama, maana tuko duniani yenye dhambi.
We have confessed many sins, and we still continue confessing because we are still in the world.
Lakini ili ufikie mema ya Mungu, hata kufanyika ya Mungu maishani mwako
But for you to come to the goodness of God, or maybe a godly thing is done in your life,
inategemea kuona kwako wewe mwenyewe, inategemea imani yako wewe na
it depends on your own sight. It depends on your own faith.
watarajia nini unapotembea, unatarajia nini maishani mwako?
What are you expecting? When you are walking, what are you expecting in your life?
Waona nini?
What are you seeing?
Amen.
Amen.
Je, waona kuokoka au kuanguka?
Are you seeing salvation or falling?
Je, waona kufaulu au kutofaulu?
Are you seeing success or are you seeing no success?
Haleluya.
Hallelujah.
Waona kusimama au waona kuanguka?
Are you seeing standing or you're seeing falling?
Waona kupata au waona kukosa?
Are you seeing getting or you are seeing losing?
Waona kushindwa au waona kushinda?
Are you seeing defeating or you are seeing that you are defeated?
Unapotembea, unapofanya kazi zako, moyoni mwako waona nini?
When you are walking, when you are doing your cares, inside your heart, what are you seeing?
Hayo ndio yatatimia maishani mwako, maana hiyo ndio imani yako hiyo.
That's exactly what will come to pass in your life, because that is your faith.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Hayo unayoyaona hayo ndiyo yatakayofanyika maishani mwako,
What you are seeing will exactly be done in your life.
hata ujapokuwa na shida kubwa namna gani,
Even though you may have a great problem, but the problem will go away.
itakuondokea. Maana wewe mwenyewe unapotembea waona Yesu anaweza hili, ataniokoa na hili, ataniponya na hili, hili nitafaulu, maana Yesu alikuja nifaulu.
Because when you are walking, you are seeing that Jesus is able. He will save me from this, and he will heal me from this, and this I'll be successful. Because Jesus came for me to be successful.
Sasa hiyo ile lilo moyoni mwako, amen, ndilo litatimia maishani mwako.
So because that is in your heart, amen, then that one will come to pass in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi hawafikii kwa haja zao,
That's why men are not getting their desires, because the devil has put in their hearts seeing the evil thing.
maana shetani amejaza mioyoni mwao kuona mabaya. Mabaya ndio wanayoyaona, kutofaulu ndio uonako.
They are seeing the evil thing. They are seeing no success.
Hata wengi wanakesha kulia,
In fact, many are crying the whole night, crying because they are seeing problems, crying because they are seeing trouble, and they will never go away from your life because that is what you are seeing.
kilio cha kuona mashaka, kilio cha kuona tabu haziondoki maishani mwako, maana ndizo unazoziona. Unaona tabu, unaona tabu, unaona tabu, tabu itatimia ndani mwako.
You are seeing problems, you are seeing problems. Problems will come to your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hivyo wamuona Yesu hawezi,
Because that way you are seeing Jesus is unable.
waona Yesu ni wa kushindwa,
You are seeing Jesus cannot do it.
hata walia kushindwa.
So you are crying because he's unable.
Si kwamba walia maana watubu dhambi, walia unakiri mimi ni wa mashaka.
It's not you are crying because you are repenting your sins. You are crying because you are confessing, I am for problems.
Sasa unakiri mashaka,
You are confessing problems. You are confessing problems, then problems will come to manifest in your life.
mashaka ndio yatafanyika ndani mwako, maana ndio ukirio.
Because that's what you are confessing.
Haleluya, ndio uonayo.
Hallelujah. That's what you are seeing.
Haleluya! Na hiyo ndio imani yako, na ile imani yako ndio itafanyika,
Hallelujah. And that is your faith. So according to your faith, it will be done.
si ya mwingine.
It is not another person's faith.
Haleluya!
Hallelujah.
Unakaa na mume lakini waona huyu ataniacha siku moja, huyu hatutakaa na yeye, huyu hata tutoboe mpaka tuwe na wazukulu, kweli atakuja kuacha kesho.
You are staying with a husband, but you are thinking that you will divorce me one day. We are not going to stay together. This one, even for us to go through until we have grandchildren, truly, he's coming to forsake you tomorrow.
Maana mtu hupata yale ayaonayo moyoni, yale yaliyo moyoni mwako, yale ndio atakayokuja maishani mwako,
Because you will get exactly what you are seeing in your heart, or what is feeling in your heart is exactly what will come in your life, not what is not in your heart.
si yale yasiyokuweko. Lakini hata kama kuna vita namna gani, hata kama kuna kukosa amani namna gani, lakini unaamini Mungu aliyeniunganisha na huyu,
But even if there is any fighting, even if there is no peace, but you believe God united me to this one, or God is so faithful, he never made a mistake to unite me with this one.
Mungu ni mwaminifu, hakufanya makosa kuniunganisha na huyu, amani itakuja tu.
So peace will come.
Hivi ni vita vinapita.
This is a passing fight.
Amen,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Waona hivi ni vita vinapita,
You are seeing this is a fight passing.
kesho utaona kweli amani imekuja.
Tomorrow you see truly peace has come to you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ndio siku moja Bwana Yesu watu wakamkimbilia, Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
That's why one day Jesus Christ, people ran to him. Jesus, son of David, have mercy on us.
Yesu mwana wa Daudi uturehemu.
Jesus, son of David, have mercy on us.
Akaingia kwa nyumba moja, wakamfuata humo ndani ya nyumba,
Then he entered into one house, and they went together with him in that house.
uturehemu
Have mercy on us,
mwana wa Daudi.
son of David.
Bwana Yesu akawauliza,
Then Jesus asked them,
mnaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
are you believing that I am able to do this?
Wakasema naam.
They said, yes.
Akawauliza swali, mnaamini kwamba mimi naweza
Then he questioned them, do you believe that I am able
kufanya hayo mnayotaka?
to do the things that you want?
Wakasema naam Bwana.
And they replied, yes.
Akawaambia, kwa imani yenu pateni.
Then he said, according to your faith may you receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakapona, upofu kawaondokea.
So they were all healed. Blindness went away from them.
Amen.
Amen.
Hata wewe Bwana Yesu anakuuliza, una shida pale, una kutofaulu pale, una hali ngumu pale, lakini unaamini Yesu mwana wa Mungu atakutoa kwa hali hizo ngumu?
So even you, Jesus is asking you, truly you have a problem there. No success there. You have a difficult situation there. But do you believe Jesus, the Son of God, is able to take out of all these difficult problems?
Amen.
Amen.
Unaamini Bwana Yesu aliyekuokoa atakupa kufaulu?
Do you believe that Jesus Christ, who saved you, will give you success?
Sasa kule kuona kwako
So according to your sight
na ile furaha ya moyo wako na kule kuchangamka kwa kule moyoni,
and the joy in your heart and your cheerfulness in your heart, exactly that will come to you.
hayo ndio yatakayokujia. Wakasema naam,
So they replied, yes.
wakapona.
And they were healed.
Amen.
Amen.
Ndio juzi tulikuwa hapa Alhamisi, Roho akatupa hayo.
That's why we're here on Thursday. The Spirit of God gave us those words.
Amen.
Amen.
Hata hatukuyapanga kuyazungumza hapa,
We had not planned to speak about that,
yalikuja hapa hapa.
but they came while we are here.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 9:27.
Let us read from the book of Matthew chapter 9.
Wengi mna kazi nzuri,
Many of you are doing a wonderful job.
mna kazi nzuri ninyi watu wa Mungu,
You have a wonderful job, you people of God.
na imani kubwa kwa Mungu wa mama mwanzilishi.
And great faith in the God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi huyu ndani ya mtumishi wake, wengi mna bidii kubwa,
God of the founder mother, inside his servant. Many of you are so diligent.
Amen.
Amen.
Lakini neno imani kwa Mungu wetu katika Bwana Yesu, wengi mnasimama kwa imani za wahubiri na ni vizuri.
But the word faith in our God, in Jesus Christ, many of you are standing by the faith of your preachers, and it is very good.
Amen.
Amen.
Lakini mtu husimama kwa imani yake,
But one is supposed to stand by his own faith, according to your sight.
kuona kwako, amen, kutarajia kwako, unapotembea waona nini?
Amen. Your expectation. When you are walking, what are you seeing?
Haleluya.
Hallelujah.
Msichana waona nini?
A girl, what are you seeing?
Waona nitafaulu, niolewe kwa ndoa, au waona mimi sitaweza, yaani nikae mpaka hati barua ije?
Are you seeing that you'll be successful? Will be married? Or you are saying that I'll not be able? That I stay until a letter comes?
Haya havitawezekana.
Okay. But it will not be possible.
Mungu hawezi kuamuru mema yaje ambayo wewe huyatarajii.
God cannot to command good things to come to you when you are not expecting them.
Hakuna hiyo.
Nothing like that.
Mazuri yaje ambayo wewe mwenyewe huyatarajii, ambayo wewe mwenyewe huyangoji, hayaji.
Good things to come which you are not expecting, which you are not waiting for. That is not possible.
Hayaji bahati nasibu,
They'll not come to you through guesswork,
hata kwa bahati tu yaje, ni kwa imani.
or maybe by luck, maybe they come to you. It is by faith.
Tusomee
You read for us.
9:27.
Chapter 9, verse 27.
Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti wakisema, "Uturehemu, mwana wa Daudi." Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea Yesu akawaambia, "Mnaamini kwamba naweza kufanya hili?" Wakamwambia, "Naam, Bwana." Ndipo alipowagusa macho akasema, "Kwa kadri ya imani yenu mpate." Macho yao yakafumbuka, na Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, "Angalieni hata mtu mmoja asijue."
And when Jesus departed thence, two blind men followed him, crying and saying, Thou Son of David, have mercy on us. And when he was come into the house, the blind men came to him. And Jesus said unto them, Believe ye that I am able to do this? They said unto him, Yea, Lord. Then touched their eyes, saying, According to your faith, be it unto you.
Amen.
Amen.
Wamwendea Bwana Yesu kama wewe unavyomjia Bwana Yesu.
So they went to Jesus according to how you're also coming to Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawauliza swali, munaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
And then he questioned them. Do you believe that I am able to do this?
Wakasema naam.
They replied, yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Naye akasema kwa kadri ya imani yenu mupate,
And he also said, according to your faith may you receive.
si yangu mimi, yako wewe upate.
Not my faith, your faith may you receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kadri ya imani yenu mupate.
According to your faith may you receive.
Yesu yeye anaamini tayari, yeye ni mwana wa Mungu.
So Jesus already believes. He is the Son of God.
Amen.
Amen.
Na mema ni yake.
And all good things belong to him.
Lakini wewe unaamini nini?
But what are you believing?
Ndio akawaambia kwa kadri ya imani yenu haya pateni.
That's why he told them, according to your faith may you receive.
Wakapata kweli.
So they truly got.
Wewe ukitembea waona nini?
So when you are walking, what are you seeing?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona nitakufa masikini, nitakufa sina nyumba, nitakufa bila shamba, nitakufa sitaona wajukuu.
Are you saying I'm going to die poor? I'll die without a house. I'll die without a field. I'll die without seeing my grandchildren.
Amen.
Amen.
Ndivyo uonavyo.
That is what you are saying.
Mimi hata nije nishike mzukulu, waona mimi yaonekana mimi sitafika huko.
For me to come and hold a grandchild, it looks like I'm not going to reach there.
Na hutafika kweli.
And surely I'm not going to reach there.
Maana kule ndani ya moyo wako kuna kutokufika.
Because inside your heart, there is no reaching there.
Sasa upewe kufika namna gani?
So how will you be unable to reach there?
Kwani wewe mwenyewe unaamini kufika?
And already, are you believing reaching there?
Haleluya.
Hallelujah.
Waona utafika.
Do you see that you're going to reach there?
Sasa upewe kufika kivipi?
Then how will you be unable to reach there?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ndio mna bidii ninyi watu wa Mungu ninyi.
That's why you are so diligent, people of God.
Tena tuendelee na bidii hiyo hiyo.
And let us continue that diligence.
Lakini neno imani.
But the word faith, hallelujah.
Haleluya. Unakiri nini unapotembea?
What are you confessing when you are walking?
Waona nini unapotembea?
What are you seeing when you are walking?
Ndio yule mtumishi wa Elisha akatoka nje ya lango, akaona jeshi kubwa limezingira mji huo.
That's why the servant of Elisha, he came out of the house and he saw a very great army surrounding the whole city.
Akasema ole wetu tumeisha.
And he said, alas, we are all finished.
Yeye anaona kuisha yeye.
He was seeing that we are finished.
Yeye anaona kuisha yeye.
He was seeing that they are finished.
Yeye anaona tumekwisha.
He was seeing that they were finished.
He was trembling.
Anatetemeka, tetemeka. Akamwambia, watetemeka nini wewe?
Then he was asking, why are you trembling?
Mtumishi wa Mungu Elisha akamwambia, watetemeka nini?
Then servant of God asked Elisha, said, why are you trembling?
Anasema huko nje hakuendeki.
He said, no, there is a great army outside.
Huko nje hakuendeki.
We cannot go out. We cannot go out.
Sasa tumekwisha.
So we are not finished.
Maana hao walio nje hao wana silaha kalikali na mapanga yanawaka kabisa hivi.
Because those who are outside, they have great weapons. They have machetes with fire.
Lakini mtu wa Mungu yeye ametulia.
But the man of God was so calm.
Amen.
Amen.
Akajua huyu asipopewa kuona yeye mwenyewe uwezo wa Mungu
He knew this one. If he is not given to see the mightiness of God,
atashinda kulia,
he'll stay the whole day crying until he will not be able to eat, until he dies of hunger.
hata akose kula, hata njaa imuue. Maana mimi tayari niko salama, maana mimi naona kufaulu, naona Yesu ni mkubwa na ulinzi wa Bwana Yesu ni mkuu.
Because I'm already safe, because I'm seeing success. I'm seeing Jesus is so mighty. And the security of Jesus Christ is so mighty.
Lakini huyu asipopewa kuona mwenyewe huyu, hata ule wasiwasi utamtia pressure.
But if this one is not given to see on his own, even the worries will put pressure on him.
Ndio akamuomba Mungu sasa.
That's why he had to pray to God.
Baba wa mbinguni, mfungue macho huyu
Oh, my heavenly Father, you open up his eyes
apewe kuona uwezo wako ni mkubwa.
so that he can be able to see your mightiness is so great.
Kwa nini mtumishi wa Mungu Elisha
Why is it that the servant of God, Elisha, not to forsake him, provided he himself,
asimwache huyu madamu yeye mwenyewe anaamini ulinzi mkubwa wa Bwana Yesu
he believes in the great security of Jesus Christ, and he's together with Elisha here?
na Elisha yuko naye hapa? Mbona huyu mtu wa Mungu asimwache tu na kilio chake, lakini ajue atakuwa salama tu.
Why is it the man of God? Why not leave him with his crying? But he knows that he'll be safe altogether.
Jeshi litakujeje hata limuue huyu
How will the army come until it kills him?
na tuko naye?
And I'm together with him.
Amen.
Amen.
Kwa nini amuombe?
Then why should he pray for him?
Yeye mwenyewe apewe kuona
That he could be given to see that he's very safe.
kwamba yuko salama. Amen.
Amen.
Maana mtu huokolewa kwa imani yake.
Because one is saved according to his own faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Si kwa imani ya mwingine.
Not by another person's faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa imani ya mwingine.
Not by another person's faith.
Ndio utakuta wokovu mwingi na uponyaji mwingi ulio na Wakristo wengi ni kwa imani ya pasta, lakini yeye akiondoka amejaa wasiwasi.
That's why you'll find many, many and many healing, which is with the saved man, it is by the faith of the pastor. But when the pastor goes away, you are filled with worries.
Amen.
Amen.
Amejaa wasiwasi, mashetani anarudi.
You are filled with worries. The devils are coming back.
Maana akiona ishara ya udhaifu
Because once you see the sign of weakness,
hana la Mungu ndani.
you don't have the word of God in you,
Angaa kwa kupigwa kwa Yesu nilipona.
that by the stripes of Jesus Christ I'm healed.
Hana kuona uwezo wa Yesu ni mkubwa.
So you are not seeing the mightiness of Jesus Christ.
Bwana Yesu alisema, mimi nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele.
Jesus Christ said that I came that you may have life and you have it abundantly.
Nani aonaye hilo?
Then who is saying that?
Hata mahali hapajakuwa tele, lakini akitembea anaona atakuwa tele.
Even there is no abundance, but when you are walking, you see the abundance.
Huku anaungama dhambi na imani iko hapo hapo.
While you are confessing your sins, and faith is also there.
Unaamini ya kwamba kizuizi cha mema ni dhambi, unaitubu na kuiacha.
You believing that the hindrance is sin. So you confess and forsake it.
Ulitukana baba, unaungama na kuacha.
You abuse your father, you are confessing and forsaking that.
Alafu sasa imani.
And after that, you have the faith.
Amen.
Amen.
Usikae na haki yako hiyo.
Do not stay there with your righteousness.
Amen.
Amen.
Umeungama vizuri kwa dhambi yako, unaamini imesamehewa.
You have confessed your sins very well. You are believing that you are forgiven.
Sasa ili upate sasa imani iwe pale sasa.
Now, for you to receive, you must have faith in you.
Maana imani ndio msingi.
Because faith is the foundation.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii ndio Wakristo wengi wafikia amani yao.
This is the reason why many Christians are not going to their good things.
Ndio mimi nikawa hapa na shida nyingi sana hapa.
That's why I was here with so many problems.
Mariakani hapa hapa.
In Mariakani here.
Tabu nyingi,
So many problems.
dhiki nyingi, magonjwa sugu mengi.
A lot of tribulation. Chronic diseases.
Lakini nikawa na maswali yangu mimi.
But then I had my own question.
Mungu aliniita hapa nife na magonjwa ya laana kweli?
Did God call me to come and die here with diseases of curse?
Aliniita hapa nife na magonjwa ya laana?
Did he call me to come and die here with diseases of a curse?
Si angeniacha kwetu kule Chonyi.
He would have left me at home there.
Tayari nilikuwa sijui kweli.
Already I had not known the truth.
Ni mwana wa laana, uchungu na baba.
I was a son of curses, bitterness with my father.
Mbona anilete paka nione missionary ndio huo?
Then why bring me until I see the missionary and all the people of God who are here?
Na watu wa Mungu ndio hao. Na njia ya kweli ndio hii.
And the way of truth is also here.
Kutubu dhambi na kuacha laana zinazozuia Mungu asifanye kazi ndani ya mtu.
Confessing sins and forsaking them. Curses which are stopping God from doing any work in you.
Nikawa nasema kule moyoni, hapana, sikuitwa nife na magonjwa ya laana, yatapona yote.
So I was saying in my heart, no, I wasn't called to come and die with diseases of a curse. They will all be healed.
Kufa kutakuja, maana wakati wake umefika.
Death will come because the time has come.
Nikajaliwa kukiri hivyo, nikajaliwa kukiri hivyo.
So I was unable to confess that. I was unable to confess that.
Hata nimekesha kuumwa, siachi kuja hapa kanisani kufanya kazi na wandugu.
Even the whole night I was so sick. But then I won't stop coming to the church to come and work with brothers.
Mchana sikia nimechangamka.
During the day, I'm very cheery.
Sasa anionaye anaona kama huyu yuko salama ndugu, lakini nimekesha na vita, lakini vile vita sivioni.
Anybody who sees me, he sees this one is very secure. But then I'm fighting the whole night. But that fighting, I don't see it.
Naamini haya ni maneno yanapita, haya
I believe this is something which is passing.
yataisha.
They will all come to an end.
Siku moja nitakuwa na furaha na uzima.
One day I'll be very happy and have life.
Amen.
Amen.
Ninauona uzima.
I'm seeing the life.
Hakuniita mbele za mtumishi wa Mungu tena nife na magonjwa ya laana, ataniponya.
He never called me to come before his servant. And again, I die with diseases of a curse. He will heal me.
Huku naacha mapenzi yangu,
When I'm forsaking my will,
mapenzi yangu kuficha dhambi na wacha.
my will is hiding sin. I'm forsaking that.
Nikiona dhambi ninatubu, nikiona dhambi ninatubu na kuamini.
When I see a sin, I go and confess it. When I see any sin, I confess it. And I believe.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was never called to die with diseases of a curse.
Yalianza kupona moja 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 moja.
So one disease began healing. One healing. One healing after the other.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Moja moja.
I began getting one healing after the other.
Asma sugu, pumu, haleluya, ambayo watu wanasema.
Asthma, which was chronic. Asthma. Hallelujah. Which people are saying,
Nilipata msichana mmoja kule Nairobi kule,
I got one girl in Nairobi.
anasema mimi niliambiwa na daktari,
She told me, the doctor told me,
hii asma hii ukipita miaka 30 haiponi tena.
this asthma, after 30 years it cannot be healed.
Namwambia nao ulidanganywa nao.
Then I told her, you were deceived.
Hizo ni akili za watu hizi.
That is the understanding of man.
Ni plus plus ya akili za wanadamu.
That is the understanding of man.
Akili ya Mungu haina mipaka.
But the understanding of God is infinite.
Amen.
Amen.
Ikiwa hata Lazaro ni miaka ni siku nne ameoza,
If Lazarus was decaying for days, and he resurrected, and he became alive, then blood began running in his body.
tena alifufuka akawa hai, damu zikatembea. Amen.
Amen.
Nyama ikarudi kuwa mbichi, ikashikamana na mifupa, mishipa ikajaa damu, akawa hai tena.
The flesh became fresh, and it was together with the bones again, and the bones were filled with blood, and he became alive again.
Masikio yaliyokuwa yamekuwa kiziwi yakasikia,
The ears which were blinded, were deaf, began hearing,
ulimi na uliokuwa bubu ukafunguka.
and the tongue that was dumb began talking.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sasa itakuwa hii shida yangu hii.
So now, how will it be according to my problem?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akanijalia kuamini hivyo, akanijalia kuamini hivyo, akanijalia kuona magonjwa haya yataondoka, haya magonjwa haya yataondoka, haya dhiki hii itaondoka, hii
Then God enabled me to believe. He enabled me to believe. He enabled me to see these diseases will go away. These diseases will go away. This tribulation will go away.
asima hii itaondoka hii.
This asthma will go away.
Yule mwanadada yule nikamwambia, wewe unaamini akili
I saw that sister. I told her, you are believing in your understanding.
hiyo, ni akili iko kweli.
That is your understanding. Okay, truly.
Nikamwambia mimi hapa nilipona nikiwa na miaka 40 na kuendelea,
But I told you, I'm here. I was healed when I was above 40 years.
ndio nikapona asma 2010, 2001, 2001.
That's the time I got healed of asthma. In 2010. In 2001.
Amen.
Amen.
Nimepona na miaka kwenda mbele
I'm healed and I'm moving forward.
30 na kwenda mbele, 40 na kwenda mbele.
30 years and above. 40 years and above.
Haya, uliambiwa wewe hutapona wewe.
So you were told you'll not be healed.
Sasa waja tuombe nini sasa?
So why are you coming for prayer?
Kila wiki niombeeni, kila wiki niombeeni.
Every week you pray for me. Every week you pray for me.
Namwambia sasa kaa, hakuna haja ya maombi tena, maana waja kuomba ile kawaida, ile kawaida ya maombi.
Then I told her, you stay there, no need of prayer. Because you are coming to pray in the ordinary way. Ordinary way of prayer.
Na hatuombi kawaida, twaomba tukiwa na hakika Yesu anafanya, sikubahatisha.
And you are not praying so ordinarily. We are praying when you are so sure that Jesus is able to do. We are not guessing.
Amen.
Amen.
Nikamwambia usije tena hapa kuomba, tutafanya dhambi kuomba ile kawaida tu,
I told her, don't come again here for prayers because you are committing a sin. We are praying the ordinary way.
lakini huamini kule moyoni.
But then you don't believe you'll be healed.
Mungu hafanyi kazi, anafanya kazi na wenye hakika.
So God will not do any work. He does the work with those who are sure.
Amen.
Amen.
Nikamwacha.
So I left her.
Sijui kama alipona.
I don't know whether she was healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Huwa anakuja na kusafu hapa sana
She normally comes here to serve
kwa dining ya wahubiri wakati wa mkutano.
at the preacher's dining there during the crusade.
Sijui jinsi kama nilimuona,
I don't know whether I saw her the other time.
nikamwambia wewe, mimi hapa nilipona
I told her, you, I am here, I was healed
nikiwa na miaka karibu 50 huko.
when I was about 50 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe uliambiwa wewe hii asma haiponi ukiwa na miaka 30 na kuendelea.
And you were told that asthma cannot be healed when you are 30 years and above.
Ni sawa, lakini hizo ni akili za wanadamu.
That is okay. But that is the understanding of man.
Kwa Mungu wetu hakuna lisilowezekana.
But to our God, there is nothing impossible.
Kwa yeyote mwenye mwili hakuna gumu Bwana Yesu hawezi kufanya.
Whosoever is in the flesh, there isn't anything difficult that Jesus cannot do.
Lakini yuko wapi aaminie?
But where are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Yuko wapi?
Where is that one?
Wakasema naam, naam, twaamini wewe unaweza.
So they say, yes, yes, we believe that you are able.
Akawaambia kwa imani yenu pateni.
Then he told them, according to your faith, you receive.
Wewe una yapi moyoni mwako?
Then what do you have in your heart?
Waona nini ukitembea?
What are you seeing in your heart?
Haleluya.
Hallelujah.
Waona kufutwa kazi?
Are you seeing that you will be sacked?
Waona kufukuzwa na mume?
Are you seeing that you will be chased away by your husband?
Amen.
Amen.
Waona kufa bila kuolewa?
Are you seeing dying without getting married?
Ndiko unakokuona tu.
That's what you are saying.
Mimi nazeeka. Aliyekwambia ni nani?
I'm getting old.
Aliyekwambia ni nani?
Then who told you that?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kule kuona kwako kule, lakini Mungu akakujalia kuamini la Mungu hili linasema mtu ataacha baba na mama, ataambatana na mume, na ujaliwe kuimba wimbo huo.
So according to your sight. But if God can enable you to believe the word of God here, that you are going to forsake your father and mother and cleave to your husband, and may you be enabled to sing that song that God promised to me that one day I'll forsake my father and mother.
Mungu aliniahidia siku moja nitaacha baba na mama. Haijalishi nywele ni nyeupe, wewe ujaliwe kukiri hivyo tu.
Even though the hair is gray, may you be enabled to confess that.
Yuko mwingine naye ana nywele nyeupe, amen, atapewa kuona yule ndiye umri wangu yule.
There is another one also who has gray hair like you. Amen. Will be given to see you are his age.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna ndugu mmoja hapa milimani hapa, ndugu wa bidii, mfanya biashara.
There is a brother here at the mountains here. A very diligent brother. A businessman.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana jina lake la mambo mambo yeye.
He has his name, which is not so nice.
Haya, tukamwangalia, ndugu huyu mbona hawazi kuoa?
Okay. Then we looked at him. Oh, this brother. Why is he not thinking about marrying?
Mbona hawazi kuoa huyu?
Why is he not thinking about marrying?
Tukaongea ongea na wandugu na wahubiri, huyu ndugu anawaza nini huyu?
Then we talked to about brothers and preachers also. What is he thinking about?
Mbona miaka yaenda?
Because the years are moving.
Kumbe mwenyewe kule ndani ana msingi wake.
And he was in his heart, he had a foundation.
Alikuwa mfanyakazi hapa milimani hapa.
He was a worker in the mountains here.
Mwisho tukaja tukamwambia missionary.
Eventually, we came and told the missionary.
Akamwambia missionary, kuna ndugu kule tunajenga kanisa huko.
We said, missionary, there is a brother there. We are building the church at the mountains there.
Huko milimani huko. Tulikuwa tunajenga kanisa lingine hapo milimani hapo.
We are building another church at the mountains there.
Lakini kuna ndugu hata hataji kuoa.
There is a brother there who doesn't want to marry.
Hataji kuoa.
He's not talking about marrying.
Yeye ni kufanya kazi na kutolea Mungu.
He's only doing the work and giving to God.
Amen.
Amen.
Missionary akasema twendeni nikaone hiyo kazi mwafanya
So the missionary said, let us go and may see that the work that you are doing at the mountains there, Mlambenyi.
milimani huko Mlambenyi huko. Akaja akatuuliza huyo ndugu ni yupi?
So he came. Then he said, who is that brother?
Akamwambia ndugu njoo hapa.
Then he said, brother, come here.
Amen.
Amen.
Akakaa naye, hakumaliza miezi tukaona amechumbia.
He sat together with him. After, not before a month, we saw that he had engaged.
Na amechumbia msichana ambaye yeye naye ana wadogo zake karibu wanaisha kuolewa kwa hiyo nyumba, na yeye ndiye mkubwa.
And he had engaged a girl who was also, her young siblings are already married. And she's the eldest.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa hapa Mlambenyi hapa akachumbia msichana ambaye naye alikuwa ametulia, hata hazungumzi maneno ya kuolewa, lakini kumbe kule ndani ya moyo ana imani ya kuolewa.
At Mlambenyi here. He engaged a girl who was also so calm, not talking about marriage, but in her heart, she had faith in getting married.
Hanunguniki hati wadogo zangu wameenda, hati awe na ile sheria mdogo paka aende, mkubwa paka aende kwanza.
She was not murmuring that my young sisters are gone, or there is no law that the eldest has to go first.
Hakuna hiyo.
There is nothing like that.
Kumbe yeye anaamini Mungu.
She was believing in God.
Na kumbe kuna mwingine naye amechelewa hivyo hivyo, wakaja wakaunganika.
And there is another one also who was also led the same way. So they came and they got united.
Leo ni wazee wa kanisa huko milimani.
And today they are the church elders here.
Amen.
Amen.
Leo wamekuwa madaraja wa kanisa huko.
Today they are the church assistant there.
Kumbe ndugu alikuwa anajenga nyumba,
So the brother was building a house.
anatayarisha mji, anaweka mbuzi, na hizi mbuzi hizi nataka mtu aliyekomaa azichunge,
He was preparing the home. He was putting goats there. And all these goats, they need a mature person to herd them.
si wale wa kutafuna bigiji, watu waliokomaa akili.
Not those who are chewing. People who are matured mentally.
Akapewa mtu aliyekomaa akili,
So he was given a matured person,
si yule wa kutafuna maamuri kila asubuhi
not that one who is eating dumplings every day
na bigiji.
and big G.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo waweza kuona kama ambaye wachelewa, lakini kuolewa ni agano la Mungu.
So you may see that you are getting late. But marriage is a promise of God, provided you have no boundaries in you.
Bora tu huna mipaka umeiweka, bora tu huna mapenzi yako umeyaweka,
Provided you don't have your own will in you.
umeamini Mungu.
You are believing in God.
Kesho utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow you'll say, everything has come to you.
Ndio ndugu zangu wapendwa, Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamjini.
That's why, my beloved brothers, God is together with us inside his servant, Emmanuel Care.
Lakini utakayoyapata wokovuni ni yale uyaaminie wewe mwenyewe.
But what will come to you in your salvation is exactly what you believe.
Imani uwe nayo, alafu ujifunze kutoka kwa mapenzi yako uje kwa ya Mungu.
May you have faith, and again you should learn, going out of your will, come to the will of God.
Sheria zako uziondoe,
Take out your laws
ukae kwa sheria ya Mungu.
and dwell according to the law of God.
Tusomee Wafalme wa Pili
Let us read from the book of 2 Kings chapter 6,
6:15. Teremke hapo chini.
verse 15 going down.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaamini nini?
What are you believing?
Mimi kwa imani nikaona asima imepona.
By faith, I saw that asthma was healed.
Kwa imani nikaona kaswende sugu imeenda.
By faith, I saw chronic syphilis is also healed.
Kwa imani, haleluya,
By faith, hallelujah.
nikaona makaratasi, nimefunga makaratasi kwa nyumba,
I was covering my house with polythene papers, but I was saying in my heart,
lakini kawa nasema kule moyoni, je, hii ndio mapenzi ya Mungu kweli?
is truly this the will of God?
Basi kama ni ya Mungu yatimie, lakini naamini Mungu ni wa mema.
So if it's the will of God, let it be fulfilled. But I believe God called me for good things.
Mungu ni wa mema, hatukuzwi katika mabaya, anatukuzwa katika mema.
God is for good things. He's not glorified in evil things. He's glorified in good things.
Amen.
Amen.
Anatukuzwa katika mema.
He's glorified in good things.
Atanitoa kwa makaratasi haya
He will take me out of these polythene papers one day, which he has planned.
siku moja aliyoipanga yeye. Nikatoka kwa mapenzi yangu, kuona nimechelewa, kuona nimechelewa.
So I came out of my own will, seeing that I'm getting late. Seeing that I'm getting late.
Hayo ni mapenzi yako hayo.
That is now your will.
Utoke kwa mapenzi yako uamini la Mungu.
So come out of your own will and believe in the word of God.
Nikaacha mapenzi yangu kuona nimechelewa, nikaamini ya kwamba wakati wake Mungu huko atafanya, atafanya, atafanya.
So I forsook my will, seeing that I was getting late. I believe that the time of God is there, and he will do. He will do. He will do.
Alifanya, alifanya.
And he did it. He did it.
Haleluya.
Hallelujah.
Upige makofi usipige, alifanya.
Whether you clap or you don't clap, he did it.
Hata usipopiga alifanya.
Even if you don't clap, he did it.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Alifanya.
He did it.
Haleluya.
Hallelujah.
Si alifanya?
See, he did it.
Mbona hamsemi ndio?
Why don't you say yes?
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe atafanya
To you, he'll also do.
kama unaona hivi.
If you are seeing the good thing.
Lile gumu lako lile, lile gumu lako lile, na yale hayajafanyika yale, lakini kama kule moyoni waona Mungu atafanya, waona Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, vita hivi vitaondoka, udhaifu huu utaondoka, kukosa amani huku kutaondoka, nitapata amani kule kuona kwako na ile imani yako itafanyika, itafanyika.
That your difficult thing, what is not yet done. But if in your heart, you are seeing that God will do, you are seeing God of the founder mother in his servant, this fighting will come to an end. This weakness will go away. This lack of peace will go away. You'll get peace. So according to your sight and according to your faith, it will be done. It will be done.
Amen.
Amen.
Uache mapenzi yako.
You forsake your own will.
Mtu kama mimi kwa nini?
A person like me, why?
Mtu kama mimi kwa nini?
A person like me, why?
Nisiwe na kile, nisiwe na kile na kile.
That I should not have that and that.
Yaani mtu kama wewe.
A person like you.
Kwani huu udhaifu huu waona ni nani anayestahili kuwa nao?
So is it the weakness? Who deserves to have it?
Hata wasema mtu kama mimi.
And you are saying a person like me.
Amen.
Amen.
Sasa wazuia Mungu.
So you are stopping God.
Lakini wewe amini ya kwamba udhaifu huu umenipata, maana mimi nina mwili wa hapa duniani,
But you just believe that this weakness has come to me because I am in the flesh in this world.
vita viko, madhaifu yako, lakini Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima, tuwe na mema na tuwe nao tele.
So the fighting is there. The weak things are also there. But Jesus came that we may have life and have the good thing and have it in abundance.
Sasa unaamini tele itakuja siku moja, amani itakuja siku moja, wokovu utakuja siku moja, kutofaulu faulu huku katika biashara kutaondoka siku moja.
So you believe in the abundance will come. Peace will come one day. Salvation will come one day. No success like this in business will go away one day.
Alafu unakuwa mwaminifu kwa Mungu kwa kile kichache unachokipata, huachi Mungu zaka na shukurani na kutii Mungu anavyokuagiza.
And then you become faithful in God. With the little that you are getting, you don't forsake giving tithe and thanksgiving and obeying God whatever He commands you.
Utoke kwa mapenzi yako.
You come out of your own will.
Unaamini Mungu na uache mapenzi yako.
You believe in God and you forsake your will.
Unajifunza kufanya mapenzi ya Mungu.
So you are learning to do the will of God.
Kesho, kesho jioni, kesho kutwa, mwezi ujao, ni mwaka ujao, utaona umevishika,
Tomorrow, tomorrow, tomorrow evening, the next day after tomorrow, or next month, or next year, you find that you are holding them.
vimekuwa vyako.
They have come to you.
Tusomee hapo,
You read for us that verse.
vitakuwa vyako tu.
They'll come to you.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariots. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa nini amuombee?
Then why should he pray for him?
Kwa nini asimwache?
Why not forsake him?
Madamu yuko pamoja nami ataokoka tu, atakuwa salama tu.
Provided he's together with me, he will be safe. He will be very safe.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajua ya kwamba kuna siku mimi sitakuwa pamoja naye, atakuwa peke yake.
He knew that there is a day I'll not be with him. He will be alone.
Amen.
Amen.
Ili awe salama ni yeye mwenyewe apewe kuona Mungu anaweza.
For him to be saved, he him personally must be given to see that God is able.
Ni yeye mwenyewe apewe kuona Mungu anaweza.
He him personally must be given to see that God is able.
Ni yeye mwenyewe apewe kuona Yesu ni mwenye uwezo.
He himself personally must be given to see that Jesus has the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana hilo ndio litamuokoa.
Because that's what will save him.
Iko siku mimi nitamwacha.
There is a day I'll not be with him.
Mtumishi wa Mungu Elisha akajua iko siku mimi nitamwacha awe peke yake, ataokolewa na nini?
So the servant of God Elisha knew there is a day I'll not be together with him. He will be alone. Then what will save him?
Na anaishi kwa imani yangu, anajisikia yuko salama, maana yuko pamoja na pasta mwenye imani kubwa.
And he's living according to my faith. He feels that he's very safe because he's together with the pastor who has great faith.
Pasta mwenye imani kubwa, utapata yote utakayo, lakini siku moja akikuacha utaokolewa na nini?
Okay, pastor has a great faith, but you'll get everything you want. But one day when he forsakes you, what will save you?
Na wewe mwenyewe huoni Yesu ni mwenye uwezo.
And you personally, you are not seeing that Jesus has the power.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Uwe na imani kweli na pasta mwenye imani kubwa, uwe na imani ndani yake na ndani ya Bwana Yesu.
You should have faith truly. You must have faith in him and in Jesus Christ.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ndio Paulo akasema mahali pengine, ile imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako wewe mwenyewe katika.
That's why Paul said in another place, the faith that you have, you should have it in your own soul.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio huyu mtumishi wa Mungu Elisha, mimi husoma alafu nikawaza, mbona asimwambie hebu funga geti, njoo ndani, enda ukapike chakula?
That's why the servant of God, Elisha, I normally read and meditate. Why not tell him just close the gate and go inside and stay there?
Angeendelea kulia tu, maana anajiona siko salama mimi, Angeshinda kulia, machozi tele na kupiga nduru, tumeisha, tumeisha.
He will continue crying because he's seeing that I'm not safe. He would cry the whole day, tears coming down and yelling, "Oh, we are finished, we are finished."
Maana haoni yeye mwenyewe uwezo wa Mungu.
Because he himself is not seeing the power.
Akamwambia Mungu, mfungue macho huyu aone, aone mwenyewe uwezo ulionao wewe Mungu,
So he told God, open his eyes that he may see, that he may see the power, that power that you have, God, that you may feel that you are saved.
ajisikie mwenyewe yuko salama. Alipofunguliwa macho,
When his eyes were open, Lord, oh, truly we are very safe.
kumbe kweli tuko salama bwana. Kumbe Mungu wa Elisha huyu ametuzingira na jeshi kubwa.
So God of Elisha has surrounded us with a heavy army.
Akaona jeshi linawaka moto wa silaha zao ni moto, magari ya moto.
He saw that the chariots of fire, their weapons are chariots of fire.
Imani iliyoweka yeye mwenyewe akajaliwa moyoni kuona uwezo wa Mungu katika Bwana Yesu.
So the faith in him, which he had personally, which was enabled in his heart to see the power of God in the Lord Jesus Christ, he was very safe.
Alikuwa salama huyu, aliokoka huyu.
He was saved.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Wewe waona nini ukitembea?
So what are you seeing?
Wewe waona nini ukitembea?
What are you seeing when you are walking?
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani akawa ananiambia wewe utazikwa bila kuona wazukulu.
So the devil was telling me, you are going to be buried without seeing the grandchildren.
Na nikisoma Biblia hapa Zaburi 127,
And when I read the Bible here, the Psalms 107, hallelujah, it says,
haleluya, anasema na mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
and your wife will like be a vine that is generating fruits in the room.
Kwanza wakati huo niko kwa nyumba ya kupangisha,
And in fact, at that time I was a tenant.
hata meza sina, maana mimi nilifungwa ndoa ya haraka haraka.
I had no table because I was united in marriage so hurriedly.
Miezi 6 ndio kuchumbiana, miezi 6 ndio matayarisho ya harusi, miezi 6 ndio harusi.
6 months in courtship. And within the 6 months, I prepared for the wedding. Within the 6 months, I married.
Hiyo meza utaitafuta saa ngapi?
Then what time are you going to look for a table?
Amen.
Amen.
Tumeoana hata meza hakuna.
We are united in marriage. We have no table.
Niliomba brother yangu mmoja hapa,
I borrowed one from a brother here.
ametengeza kameza kadogo kama sungura, anaitwa Mr.
He had made a small stool.
Peter Ndoro wa Mwanguda,
His name is Mr. Peter Ndoro.
mjomba wake mzee Charles Mwanongo.
He's an uncle to Pastor Charles Manongo.
Tulikuwa workshop hapa, sasa ikawa tunajifundisha kazi.
We were in the workshop there, so we were learning to do the work.
Akawa ametengeza kameza kake ka kwanza,
And he had made a small stool.
hata ukakalia hivi kanavunjika.
When you sit on it, it can break.
Hiyo miguu alifanya round hivi ni kama mguu wa kuku.
The legs were round, but it's like the leg of a hen or a chicken.
Nikamwambia mazee, ni azime hii angaa.
I told him, brother, can I borrow your table?
Ukaweka sahani na mboga zake inaanguka.
If you put a plate of food there and relish, it can fall down.
Ndio meza yangu ya kwanza ya harusi.
And that was my first table when I got married.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiti kitoke wapi?
Where do you get a chair?
Nikawa nimeazima stulu moja.
I had borrowed a stool.
Amen.
Amen.
Nikaazima stulu moja hapo.
I had borrowed a stool.
Haya.
Okay.
Mwingine akikaa kwa kitanda, mwingine yuko kwa stulu hiyo.
Another one on bed, sitting on the bed, and the one on the stool.
Hiyo meza haitoshi sahani mbili.
And the table is not enough to put two plates.
Ni mmoja akikaa kwa kitanda ameshikilia chakula chake na sima yake iko hapo kitandani.
So one is sitting on the bed holding his plate, and the food is on the bed.
Tunakula.
So we are eating.
Lakini namwambia dada, na vile vyombo kidogo ambavyo tumebarikiwa vya harusi vile
But I'm telling my wife, and with the small rewards that were given during the wedding,
tumeweka ndani chini ya kitanda huko.
they were under the bed there.
Ndio kabati yetu.
That is our wardrobe.
Lakini nikawa naongea kama wazimu.
But I was talking like a madman.
Namwambia dada, siku moja tutakuwa na kabati.
I'm telling my wife, one day we shall have a cupboard.
Siku moja tutakuwa na kabati tuweke vyombo.
One day we shall have a cupboard that we put all our utensils.
Anasema hayo yawache, yawache hayo.
Then she says, what? You forget about that.
Wewe kula uende kanisani ufanye kazi.
You just eat and go to work at the church.
Namwambia siku moja tutakuwa na kabati tuweke hivi vyombo vilivyo hapa chini ya kitanda.
I tell her, one day we will have a cupboard. We put all our utensils which are under the bed, and she's looking around, and she says that it's okay, go and do the work.
Yeye anaangalia hivi, anasema haya ni sawa, wewe enda kafanye kazi. Maana hiyo kabati kama haikupatikana wakati wa harusi, leo ndio ipatikane, ni sawa.
Because that cupboard, if it was not God during the wedding, then it can come today, it's okay.
Lakini anaona kama anaongea hadithi, na ninaongea kwa imani kule moyoni,
But then she thinks I'm talking that as a story. And I was saying that in faith in my heart, because I'm seeing the cupboard is coming.
naona kabati itakuja tu, iwe ni baada ya miaka mingapi, iwe ni baada ya miaka mingapi.
Whether it is after how many years, after how many years, hallelujah.
Haleluya. Mara kidogo baada ya miezi 2 nikasikia ndugu anapiga simu huko Wundanyi, anasema huku na mzigo wako.
But after 2 months, I had a call from a brother from Wundanyi. He said, I have your luggage here.
Mzigo wangu nitampatia mzee Juma Mwasaru
My luggage, okay. I give it to Mzee Juma Masaro, and he'll bring it to you because he has a pickup.
atakuletea, maana yeye ana pick up yeye.
Kweli baada ya muda kidogo ikaletwa.
And truly after some time, it was brought.
Kabati nzuri.
A very good cupboard.
Hata saa hii imezeeka sasa.
In fact, it's not old now.
Nikamwambia haya angalia.
I told her, okay, now look.
Haya angalia Mungu amefanya.
Okay, now look, God has done.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nikamwambia haya angalia.
I told her, now look.
Akasema labda ulikuwa unajua itakuja. Nikamwambia wapi?
She said, yes, maybe you thought you knew how it was coming.
Nilikuwa ni kama kipofu na papasa, lakini najua naenda.
No, I was just like a blind man.
Imani ni kama kipofu, huoni kitu.
Faith is like a blind man, you're not seeing anything.
Lakini washika kwa imani, washika kwa imani.
But when you are holding by faith, you are here, you are seeing that you are holding something.
Waona nimeshika. Haleluya.
Hallelujah.
Ikaja.
So it came.
Tukatia vyombo.
So we put all our utensils there.
Havikuwa vingi hivyo, havikuja.
There were not so many.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, wewe umejaa wasiwasi.
So my dear, you are filled with worries.
Umejaa wasiwasi.
You are filled with worries.
Sisi tutakufa sisi.
We are going to die.
Nyumba hii hata udongo waporomoka.
Oh, this house of mud is falling down.
Yaonekana sisi. Watoto wetu hatutawaacha jua kali.
Our children will not know anything. Yeah?
Basi utakaa jua kali kweli.
So you'll stay that way.
Lakini hata udongo waporomoka, lakini unamwambia Mungu wa mama mwanzilishi, uliyewapa wale wa ndugu wengine nyumba, hata mimi nami utanipa siku moja.
But if the mud is falling down, but you are telling the God of the founder mother, the one who gave other brothers houses, you are also going to give me one house one day.
Asante. Unamwambia nitapata.
You are telling him, I'll get.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitapata.
I will get.
Maana mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu aliomba tuwe na manyumba ambayo hatukuyajenga sisi.
Because the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, he prayed that we should have houses which you have not built.
Sasa unaona nitapata.
So you are seeing that I'm going to get.
Si alimpa Rimba na akampa mzee Mikaeli Mkanga na akampa mwingine na akampa yule, na mimi hata mimi nitapata.
He gave it to Rimba. And he gave it to Mzee Mikael Mkanga. And he gave it to another one. And he gave to that one. He will also give it to me.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona nitapata kesho, kesho.
You are seeing that you'll get. Tomorrow. Tomorrow.
Lakini wengi ninyi mwangalia yale yaliyoko.
But many of you, you are looking at what is there, or this condition, and with this poverty, and this condition that my brother is in, when you go to laboring, you're coming back without getting anything.
Mimi hali hii na umasikini huu na hali hii ndugu alionayo hii, akienda kwa vibarua akirudi hajapata. Tutakufa masikini sisi.
We are going to die poor.
Utakufa kweli masikini.
We are going to die poor.
Maana wewe si waona kufa masikini.
Because that's what you are seeing, dying poor.
Utakufa kweli masikini.
Then truly you're going to die poor.
Maana huoni Mungu ni mkubwa.
Because you're not seeing that God is great.
Huoni Yesu anaweza.
You're not seeing that Jesus is able.
Haleluya.
Hallelujah.
Waangalia hali zako zile zinazoonekana, na Mungu wetu anasema vinavyoonekana ni vya muda.
You are looking at your own condition, which are visible. And our God is saying, what is visible is for some time.
Kuumwa ulikonako ni kwa muda.
That pain you are sick, because that is for some time.
Lakini ahadi ya Yesu ni uzima wa tele.
But the promise of Jesus is life in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kuumwa ni mambo yanapita.
You are sick, but that's something passing. That is something passing.
Yanapita. Lakini ahadi ya Mungu ni uzima.
But the promise of God is life.
Ndicho kilichomtoa Yesu juu mbinguni kuja duniani ili atuokoe na dhambi na atuponye magonjwa, tena tuwe na uzima tele tele tele.
That the thing that made Jesus come up from up there to come and save us out of sin and to heal us of all diseases and to give us life in abundance, life in abundance, life in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Akusamehe dhambi zako, akuponye magonjwa yako, tena atie afya.
He forgives you of your sins, that he heals you of your diseases and gives you health.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini wewe waona kufa.
But then you are seeing dying.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni mapenzi yako hayo.
That is your will.
Lakini mapenzi ya Mungu ni uwe na uzima, tena uwe nao tele.
But the will of God is that you may have life and that you may have it in abundance.
Na ukiamini hivyo, kesho utakuwa nao.
And once you believe that, tomorrow you shall have it.
Kesho utakuwa vyako.
Tomorrow all things will be yours.
Vitakuwa vyako.
They will come to you all.
Vitakuwa vyako.
All things will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio najiuliza swali.
That's why I'm asking myself, why is it the servant of God Elisha?
Mbona huyu mtumishi wa Mungu Elisha amuombe huyu apewe macho ya kuona yeye mwenyewe?
Why pray for the servant to be given eyes to see?
Mbona asimwambie uko salama so long as madam uko pamoja na mimi uko salama.
Why not tell him that you are very safe? Provided you are together with me, you are already safe.
Enda ukalale, wacha wasiwasi.
You go and sleep, don't be worried.
Kwa nini amuombe Mungu mfungue macho huyu aone mwenyewe?
Then why pray to God that you pray, you open his eyes that he may see himself personally?
Mimi ninaona tayari kwamba wewe ni wa kuokoa Mungu,
I am already seeing that you already are serving God.
lakini huyu haoni, ndio amejaa wasiwasi.
But this one is not seeing. He's filled with worries.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hata leo ni hivyo hivyo.
And even today it is the same.
Mtumishi wa Mungu yeye anaona manyumba tutakuwa nayo tusiyoyajenga sisi, ya kupewa funguo waingia hapa.
The servant of God is seeing houses that we shall have, which we have not built. You are just given the key, enter here.
Lakini wewe waona nini?
But what are you seeing?
Wewe waona utakufa katika udongo huo.
You are seeing you're going to die in that mud house.
Vile yeye aonavyo, na kwa vile yeye anaona hivyo, yeye amepata kwa imani yake.
According to what he's seeing, and because he's seeing that way, he has got because of his faith.
Wewe una imani gani?
Then what faith do you have?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapo kuna siri kubwa hapo.
Oh, there is a great secret here.
Mungu anisaidie.
May God help us.
Amen.
Amen.
Kwa nini huyu mtumishi wa Mungu Elisha
Why is it that the servant of God, Elisha, to pray for the servant?
amuombee huyu mtumishi huyu? Mbona asimuache?
Why not forsake him or forget him?
Amwambie wewe uko salama.
To tell him that you are very safe.
Uko na mimi uko salama, walia nini?
You are together with me, you are very safe. Why are you crying?
Mbona amuombe Mungu mfungue macho huyu aone mwenyewe?
Then why pray to God? To open his eyes that he may see.
Hata leo wewe nawe wewe ni ujaliwe kuona mwenyewe
Even today, you also, you should be given to see yourself personally.
kwamba Yesu alikuja nisamehewe dhambi na niwe na uzima na niwe na baraka.
That Jesus came, that my sins may be forgiven, and that I may have life, and I have blessings.
Alafu watafuta mapenzi ya Mungu ni yapi?
And again, you are seeking the will of God. Which is the will of God?
Anasema leteni zaka kamili, heshimu baba na mama, penda mkeo, imani na matendo ya kukaa kwa la Mungu.
He says you give tithe. You honor your father and your mother. Love your wife. That faith and actions or deeds of staying, abiding with the word of God.
Kesho, kesho, kesho na kesho kutwa na mwaka ujao utaona vimekuwa vyako.
Tomorrow, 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 and the day after tomorrow, next year, you see that all things have come to you.
Makofi.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sijui ninyi mwasikiaje?
I don't know how you're feeling.
Haleluya.
Hallelujah.
Kijana watembea una wasiwasi, mimi nitaoa kweli?
Young man, you are walking, but you are worried. Will I really marry?
Mahari itatoka wapi?
Where will I get the dowry?
Hati sijui harusi itatoa wapi?
I don't know about the wedding. Where will I get money?
Aliyesema utaacha baba na mama ni Mungu.
The one who said you're going to forsake your father and mother is God.
Wakati ukifika atafanya mlango wa mahari.
When the day comes, the door will be open for dowry.
Ile jua kali, jua kali, jua kali ile,
All that Juakali you are seeing,
unapata mapato tu ya kuwa ule na ushibe basi.
you are getting something that is to sustain you for eating.
Lakini ukawa na imani kwamba Mungu aliniahidia nitaacha baba na mama, kwa hivyo wakati huo ukifika Mungu atanifanyia mlango wa mahari.
But if you have faith that God promised to me that I'm going to forsake my father and mother, when that time comes, then God will open the door of dowry.
Na kule moyoni umeamini hivyo.
And in your heart, you are believing that.
Amen.
Amen.
Umeamini hivyo.
You are believing that.
Umeamini hivyo.
You are believing that.
Hutaki kuenda msituni msituni humu.
You don't want to go to the bushes.
Unaamini kuoa kwa mchana, kila mmoja awe shahidi.
You believe in marrying during the day, everyone to be a witness.
Kesho utaona milango imefanyika huu.
Tomorrow you find doors are opening.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ile vibarua vya jua kali vile,
You see all this casual laboring, but you, in your heart, you see like rebelling.
lakini wewe moyoni unaona kuasi. Waona njia tu ni kuasi.
You see the only ways for me to rebel, because you're seeing that one did that, and that one also did that, and that one also did that, did that.
Maana waona yule alifanya hivyo na yule alifanya hivyo na yule alifanya hivyo, mimi kweli nitaweza.
Then will I really manage?
Alifanya hivyo maana aliona hivyo.
He did that because that's what he saw.
Wewe una imani gani?
Then what faith do you have?
Wewe waona nini?
What are you seeing?
Wewe wataka nini?
What do you want?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Jamani, Mungu wetu wa mama mwanzilishi ni Mungu mkuu.
Oh, my dear, our God of the founder mother is so great.
Anataka afanye kazi katikati yetu sisi.
He wants to do some work in our midst.
Lakini watu wa Mungu wamejaa wasiwasi.
But people of God are filled with worries.
Amen.
Amen.
Maana aliomba jana hajapata, akaomba juzi hajapata, akaomba mwaka uliopita hajapata.
Because you prayed yesterday and haven't got. You prayed the day after yesterday, you haven't got. You prayed last year, you haven't got.
Kule kuchelewa si kitu.
So getting late is nothing.
Kaa kwa mapenzi ya Mungu.
You dwell or abide in the will of God.
Utoke kwa yako uje kwa ya Mungu.
Come out of your own will and come to the will of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli shida iko pale, lakini amini Bwana Yesu hakuniitia mabaya.
Truly the problem is there, but believe in Jesus Christ. He never called me for evil things.
Alafu ujifunze kuacha yako kuja kwa ya Mungu.
And then you learn to forsaking your will and come to the will of God.
Haleluya. Kama Ibrahimu alivyoacha yake akashika safari, analia, nipe mwana, nipe mwana, nipe mwana.
Hallelujah. Ibrahim, according to how he forsook his own will, and he began traveling. And he was crying, give me a child, give me a child, give me a child.
Sasa nikupe mwana na wewe unakaa katikati ya watu wasioamini,
So should I give you a child? And you are dwelling in the midst of people who don't believe.
wafanya yasiyo ya kuamini Mungu.
You are doing things which are not believing in God.
Akamwambia toka huko,
So he told him, come out of that country.
sitakubariki ukiwa huko,
I will not bless you when you are there.
uje kwa yangu hapa.
Come to my will first.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ibrahimu akatoka
So Ibrahim had to leave his will, to leave from his people.
kwa mapenzi yake kwa watu wa kwao.
Ameishi akiogopa baba atasemaje?
He was living fearing what my father will say.
Nikiacha baba
If I forsake my father
niende kwa la Mungu atasemaje?
and go to the will of God, what will he say?
Mke atasemaje?
What will the wife say?
Mjomba atasemaje?
What will my uncle say?
Sasa wakaa kwa mapenzi yako hayo, mapenzi ya wajomba zako, mapenzi ya watu wa kwenu, mapenzi ya mkeo, asije akanitoroka, maana yeye anateta na kutoa.
So you are dwelling in your will, the will of your uncles, the wills of your kindred, the will of your wife, or lest she runs away from me, because she's fighting giving.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini hili Mungu analokuagiza si la Mungu.
But the thing that God is commanding you is godly.
Wewe timiza la Mungu.
You fulfill what is godly.
Aliyekupa mke au mume ni Mungu.
The one who gave your wife or a husband is God.
Toka kwa mapenzi yako,
So come out of your will.
ataokoka tu huyu kesho.
Then this one will be saved tomorrow.
Haleluya!
Hallelujah. He will be saved.
Ataokoka. Tusomee hapo Wafalme kwanza.
You read the book of Kings first.
Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyouzunguka Elisha pande zote.
And when the servant of the man of God was risen early and gone forth, behold, an host compassed the city, both with horses and chariot. And his servant said unto him, Alas, my master, how shall we do? And he answered, Fear not, for they that will be with us are more than they that be with them. And Elisha prayed and said, Lord, I pray thee, open his eyes that he may see. And the Lord opened the eyes of the young man, and he saw, and behold, the mountain was full of horses and chariots of fire round about Elisha.
Hata nami naomba Mungu wa mama mwanzilishe ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu akufumbue macho wewe uone ukuu wa Mungu wa mwanzilishi ulivyo.
I'm also praying to the God of the founder mother, inside his servant Emmanuel Kiamzungu, that he may open your eyes, that you may see the greatness of the God of the founder mother.
Amen.
Amen.
Uone ukuu wa Mungu wa mwanzilishi ulivyo, kwamba hiyo shida yako si kitu, maana yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
That you may see the mightness of the God of the founder mother. That your problem is nothing, because he is a saving God, and all the ways of taking a human being out of death are with him, God.
Upewe kuona hivyo wewe, na upewe kuona hivyo, na upewe kuona hivyo, na upewe kuona hivyo, upewe kuona hivyo, na upewe kuona hivyo.
So you don't see that. And may you be given to see that. And you may be given to see that. And you may be given to see that. May you be given to see that. May you be given to see that. And it will come to you.
Vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
It will come to you.
Uzima utakuja, amani itakuja.
Life will come. Peace will also come.
Amen.
Amen.
Mahari itakuja, Mungu atafanya mlango, maana umepewa kuona hivi.
Dowry will also come. God will open up the door because I've been given to see that.
Naomba upewe kuona hivi.
I pray that you'll be given to see that.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Mungu akupe kuona hivi.
May God give you the sight.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa, apewe kuona hivi.
Surely may you be given to see that.
Ndio anasema mahali pengine, yoyote muombayo mkisali, aminini mmepata, nayo yatakuwa yenu.
That's why he's saying another place, whatever you pray, you believe that you have got, and they will all become to you.
Hayajakuwa, yaliyo pale ni manyonge, yaliyo pale ni kutofaulu, lakini wewe unaona yamekuwa.
They haven't come. What is there is weakness. What is there is no success. But then you see that they have come.
Anasema yatakuwa yako kesho.
Then he says, all will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wanaombewa, akiamka asubuhi anasema haya pastor, si aliomba jana na leo hata ndio siku lala.
So some are prayed for. When you wake up in the morning, you say the pastor prayed yesterday, and today I have never slept.
Wewe waona kule kutolala.
So you are seeing that you are not sleeping.
Ukiamka waona Yesu ni Bwana, ameniponya kwa imani.
When you wake up, you are seeing that Jesus is Lord, has healed me by faith.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
By the stripes of Jesus Christ, I'm healed.
Alafu wajitenga na dhambi na kutubu na kuacha na kutii Mungu anavyokuagiza.
And then you separate yourself from sin. And you confess and forsake them. And obey according to what God is commanding you.
Haleluya. Hata hivi umekuja kanisani amekuagiza.
Hallelujah. Now that I've come to church, He has already commanded you.
Waenda kanisani, sadaka yako ni hiyo kila siku, kila siku, kila siku.
You are going to church, but your alms is the same every time.
Hata wewe nawe kuna siku unapika pilau,
There is a day that you are cooking pilau.
kuna siku unapika ubwabwa, kuna siku wasema nataka biriani.
There is another time you prepare another food. There is a day you are preparing biryani.
Haya, huyu Mungu wa mipaka, huyu Mungu wa mipaka kila siku.
Then who is this God who is giving you Boundaries.
Na wataka baraka.
And you want blessings.
Lakini uliweka kiwango, mimi ni 50, ni 100, ni 500, ni hiyo tu.
But then you put an amount. I give 50 or 100, that is the money you're giving every time.
Lakini wewe wataka Mungu akuongezee.
And you want God to multiply things to you.
Na wewe nawe ni uongezeke.
You also have to multiply things.
Amen.
Amen.
Maana anasema aliye nacho atapewa.
Because he's saying, whosoever has will be given.
Una kipi wewe ili upewe?
Then what do you have for you to be given?
Ni kipi ulicho nacho ndani ya moyo wako?
What do you have inside your heart?
Wafanya kipi?
What are you doing?
Haleluya.
Hallelujah.
Unakaa kwa mapenzi yako.
You are dwelling in your will.
Sadaka ya aina moja.
Alms of one kind.
Amen.
Amen.
Mwaka enda mwaka rudi.
Year in, year out.
Hata wewe kuna siku wasema natamani angaa robo kilo ya nyama, lakini Mungu yeye ni wa aina moja.
There is a day you say, I want to eat meat today. But God is only for one kind.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka makubwa na wewe nawe ni ufanye makubwa.
If you want big things, you also have to do big things.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio imani.
That is the faith.
Unaamini makubwa, nawe ujifunze kufanya makubwa.
You are believing in big things. You also learn to do big things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulikuwa wa 20, Mungu akuone umefanya makubwa.
You are giving 20 bob. Now you're given to see that you are doing great things.
Umeenda 50, 100, 200, 500 na kuendelea.
You are going to 50, 100, 200, and 500 continuously.
Oh, Mungu anasema huyo anaamini makubwa huyo.
Oh, God is seeing that you are believing in big things.
Ana nia ya makubwa.
You have faith in big things.
Ana nia ya makubwa.
You have the mind of big things.
Utaona na kufungulia milango ya makubwa.
Then you find that He's opening doors of big things.
Maana una nia ya makubwa.
Because you have the mind of big things.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoka kwa mapenzi yako, unakuja kwa ya Mungu.
You are giving out of your own will, not the will of God.
Tunaomba Mungu amwandeleshe, akufungue macho uone Mungu mkuu tuliye naye, mwenye uwezo wa kuokoa, yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
Let us pray to the God of the founder mother that he may open your eyes to see the mightiness of God, the power that God has, the power that he has to save you is inside his servant, Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu, that the saving God is together with us now, and his son Jesus Christ is asking you, do you believe in me that I'm able to do this?
Mungu wa kuokoa yuko hapa saa hii na mwanawe Yesu anakuuliza, unaniamini kwamba mimi naweza kufanya hili? Bwana Yesu anakuuliza saa hii, anakuuliza, unaamini kwamba mimi naweza kufanya hili?
Jesus is asking you at this time, do you believe that I am able to do this?
Ni Bwana Yesu anakuuliza saa hii, unaamini ya kwamba mimi naweza kufanya hili?
That is Jesus asking you now. Do you believe that I am able to do this thing?
Alafu kule moyoni useme naam.
And in your heart you say, yes.
Utatoka hapa umepata.
From here you have already got.
Lakini wengine wanaangalia pastor, anasema yule ana uwezo wa kuniokoa yule.
But some are looking at the pastor. He's saying that one has power to save me.
Uwezo utoke wapi?
Power from where?
Uwezo na Bwana Yesu.
The power is with Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Kweli ni haki, una imani ndani ya pastor.
Truly, you have the faith inside the pastor.
Amen.
Amen.
Hata huyu mtumishi alikuwa na imani ndani ya pastor,
Even the servant had faith in the pastor,
lakini angalia amejaa wasiwasi.
but now he is filled with worries.
Pastor ako naye mwenye imani kubwa.
The pastor is together with him, who has a great faith.
Amen.
Amen.
Lakini hajioni yuko salama.
But then he is not secured.
Unaweza kuwa na mtu wa Mungu mwenye uwezo mkubwa, lakini kitakachokuokoa uwe na imani ndani yake kwamba yeye ana uwezo, ana imani kwa Mungu na ambalo Mungu anamsikia.
You may be having the man of God with great power, but what is saving you? You have faith in him, that he has the power, and he has faith in God, and whatever he prays, God will give him.
Lakini kitakachokuokoa wewe nawe ni wewe uwe na imani kwamba Yesu ni mwenye uwezo
But the thing which will save you is for you personally to have faith that God is able.
yako wewe mwenyewe sasa nafsini mwako.
That is your personal faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anaamuka, mwana ana mwili tu uko moto,
When you wake up in the morning, maybe the child's body is warm, then you're already worried.
amejaa wasiwasi wasiwasi. Amen.
Amen.
Hata kukufunga macho kusema pepo toka kwa jina la Yesu.
You cannot close your eyes and say, demon, get out in the name of Jesus Christ.
Umetia mwili moto mwanangu kwa nini?
You have put fever in my child.
Wewe umeshindwa kwa jina la Yesu.
Why? You are defeated in the name of Jesus.
Mungu amwanzilishi ndani ya mtumishi wake toka ndani ya mwanangu.
God of the founder mother, inside his servant. Get out of my son's body.
Amen.
Amen.
Umejaa wasiwasi.
You are filled with worries.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu unamuweka, namwambia kaeni naye, naenda shambani.
And again, you are putting him there. Then you stay with him. I'm going to the field.
Ah, mama huyu atatusumbua.
Oh, mother, this one will give us trouble.
Uji ndio huo, uji ndio huu.
The porridge is there.
Akiamka mpeni uji.
When he wakes up, you give him porridge.
Utaenda kulima, ukija saa 6 anacheza.
You are going to the field. When you come at 12 noon, he's playing.
Anacheza.
He's playing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waongofu wamejaa wasiwasi.
But saved people are filled with worries.
Kivipi?
How?
Mnashindwa hata na mataifa.
You are defeated by the Gentiles.
Mimi nilikuwa nikawaona kule kwetu.
I used to see them there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ah,
Yeah?
Kwekwe imejaa shambani.
There is a lot of weeding in the field.
Na ni mama hata ni mtaifa.
And the mother is a Gentile.
Alafu hati mwana ameamuka anatetemeka.
And then the child is now trembling.
Na mwenyewe tangu jana amefanya plani yake.
And from yesterday she was planning.
Anajua pale kwenye kwekwe kubwa pale kesho naenda kupalima mpaka nipamalize.
She knows that where there is great weeds there, I'm going to clear that place this day.
Alafu ameamuka mwana anatetemeka, mwana ni
Then you wake up in the morning, the child is with fever.
achangamuke.
It's not cheerful.
Anajua we koma, we umekuja saa ngapi?
He knows this one. You have come, what time have you come here?
Mimi nishinde hapa?
That I stay here the whole day.
Sishindi, na simbebi shambani atanisumbua huko.
I'm not staying here. And I'm not carrying this baby to the field.
Anawaambia wanawe, njoni hapa, kaeni na huyu mwana huyu.
He's telling the church, come here. Stay with this child here.
Mama huyu atatusumbua, hakuna hiyo.
Oh, mother, this one will give us trouble.
Nimempa uji, ikifika saa 4 mpeni uji.
I've given him porridge. At 10 o'clock, you give him another porridge.
Na hajui Mungu, lakini ana imani.
And they don't know God, but they have faith.
Anajua hii ni pepo inataka mimi mahindi yangu yaende na nyasi.
He knows this one.
Kwa nini?
It wants maybe that my crop dies in weeds.
Kaeni naye.
So you stay with him.
Mama atatusumbua, atalia, si uende naye.
Oh, mother, she'll give us trouble. She's going to cry. Why don't you go with her?
Na anamwacha kweli.
And you're leaving the child there.
Anaenda.
You're going.
Amen.
Amen.
Anaenda kulima mpaka saa 7 huko.
She goes there to cultivate until maybe 1 o'clock.
Anakuja na jembe lake.
Then she comes home with her hoe.
Haya, yuko wapi?
Okay, where is the child?
Yuko kule chini ya mwembe anacheza kule.
Oh, she's there under the mango tree dancing, playing.
Asante. Anasifu Mungu.
Okay, she's already glorifying God.
Na ni mtaifa.
And she's a Gentile.
Yuko wapi mwanangu?
Then who is my child?
Anaambiwa yuko kule anacheza na wenzake kule.
She's there playing with others there.
Oh, amechangamuka.
Okay, now she's cheerful.
Ilipofika saa 4 tumempa uji, akafungua macho, akaondoka akaenda.
Or when it came to 10 o'clock, we gave her porridge, and she opens her eyes, and she left and went.
Ikiwa mtaifa anaweza kuwa na imani.
So if a Gentile can have that faith, amen.
Amen. Na wewe ujuaye mengi.
What about you who knows God?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akujalie utoke kwa yako uje kwa mapenzi ya Mungu, kuona uwezo wa Mungu ulio mkuu.
May God enable you to come out of your will and come to the will of God. Seeing the mightiness of God.
Tusomee Mwanzo 12 mstari wa kwanza.
Read for us the book of Genesis chapter 12.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nami naomba Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Mzungu.
I am praying to the God the founder mother, inside his servant Emmanuel Kiamzungu.
Uko kwa mapenzi yako wasiwasi, wasiwasi, wasiwasi.
You are in your will, worries and worries.
Toka huko uje kwa la Mungu.
Come out of that country and come to the will of God.
Yesu anasema mimi nalikuja muwe na uzima, muwe nao tele.
Jesus is saying, I came that you may have life and that you may have it abundantly.
Wewe unakaa kwa lako wasiwasi.
Then you are dwelling in your own worries.
Njoo kwa la Yesu hilo.
Come to the will of Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema mimi huinua wanyonge, huinua wanyonge kutoka mavumbini na kuwakatisha pamoja pamoja
And again he's saying, I will uplift the weak from the dust and put them together, together, together
na wakuu wa nchi.
with the princes of this country, of this land.
Amen.
Amen.
Ujaliwe kuamini hilo.
May you be enabled to believe that.
Ataniketisha pamoja na wale walalao nyumba za kudumu.
He'll make you sit together with the princes in permanent houses, not in this mud.
Si matope haya. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
This is now the will of God.
Ujaliwe kuamini ya Mungu hayo.
May you be enabled to believe the will of God.
Ule wasiwasi hayo ni yako hayo.
The worries that you have, that is your will.
Hayo ni yako hayo.
That is your own will.
Yawache leo.
You forsake it today.
Tusomee tumalize.
You read for us that we may wind up.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said unto Abram, Get thee out of thy country and from thy kindred and from thy father's house unto a land that I will show thee. And I will make thee of thee a great nation, and I will bless thee and thy name, and make thy name great.
Haleluya.
Hallelujah.
Anataka mwana awe mrithi, lakini yuko kwa nchi yake, mapenzi yake.
He wants the child to be a heir, but he is in his own country, his will.
Amejaa wasiwasi.
He's filled with worries.
Mali hii yote mrithi yuko wapi?
All this wealth, where is the heir?
Mali hii yote mrithi yuko wapi?
All this wealth, where is the heir?
Na mke wangu amezeeka, mimi nami ni mzee.
And my wife has gotten old, and I'm also gotten old.
Hayo ni yako hayo.
That is now your will.
Amen.
Amen.
Mungu akasema mimi akili zangu hazina mipaka,
Then God said, my understanding has no end.
hata kama wageni wa mwezi hakuna.
Even if there is no menstruation,
Sara amepita miaka yake, Sara amepita, mimi nitakupa mwana enzi hizo za uzee wako, lakini utoke kwa mapenzi yako ya, utoke kwa nchi yako ile, utoke kwa nchi yako ile, uje kwa la Mungu.
Sarah is now become so old. But I'm still going to give you a child at that age of old. But come out of your own will. Come out of your own country. Come from your own country. Come to the will country of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hicho ndio kizuizi cha wanadamu.
That is the hindrance of human beings.
Lakini ukajaliwa wewe kutoka leo, haleluya, Mungu akujalie ule wasiwasi, hayo ni yako, zile hofu, hayo ni yako, lakini akujalie uje kwa la Mungu.
But if you can be enabled from today, hallelujah, that God may enable you. The worries that you have, that is yours. The fear that you have is yours. But that he enables you to come to the will of God.
Anasemaje?
What is he saying?
Uone ukuu wa Mungu ulivyo, ukuu wa Bwana Yesu ulivyo.
That you see the mightiness of God, the power of Jesus, how it is.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Uje kwa mapenzi ya Mungu hayo, utoke kwa yako.
You come to the will of God. Come out of your own will.
Mungu atafanya kazi.
God is going to do the work.
Mungu atafanya kazi.
God is going to do the work.
Yesu atafanya kazi.
Jesus will do the work.
Bwana Yesu atafanya kazi.
The Lord Jesus will do the work.
Kazi njema atafanya.
Good work. He will do it.
Atafanya.
He will do it.
Atafanya.
He will do it.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alifanya.
He did it.
Alifanya.
He did it.
Leo wanatukuza Mungu hata majirani.
And today, even neighbors are glorifying God.
Hata walikuwa hawasemi Bwana asifiwe, wanasema Bwana asifiwe.
They were never saying praise the Lord, but they are saying praise the Lord today.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini niliona kwa imani.
But I saw it by faith.
Kwa imani.
I saw it by faith.
Sikuitwa kufa katika makaratasi.
I was not called to die in these bulletin papers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaacha mapenzi yangu mimi.
I forsook my will.
Mtu kama mimi na kazi tunazozifanya kanisani, nikaacha mapenzi yangu kujitakia wakati nitakao mimi,
A person like me and the work that I'm doing at the church. Then I forsook my will, wanting things at my own time.
nikaacha Mungu afanye mapenzi yake.
I left it to God to do his will.
Ni mwaka gani? Ni mwaka gani?
Whichever year it may be, I said, God of the founder mother, may you glorify your name.
Kawaambia Mungu wa mama mwanzilishi, tukuza jina lako. Usinitukuze mimi.
Don't glorify me.
Usinitukuze mimi, tukuza jina lako.
Do not glorify me, glorify your name.
Najua wewe utukuzwe katika mabaya.
I know you're not glorified in evil things.
Nisamehe tu laana.
So forgive me of all my curses, hating my father and mother, insulting my father and mother.
Kuchukia baba na mama, kutukana baba na mama. Bwana Yesu nisamehe tu.
Oh, Jesus, forgive me.
Amen.
Amen.
Lakini naamini wewe watukuzwa katika mema, si mabaya haya, si manyonge haya.
But I believe you, you are glorified in good things, in not this evil thing, not this weakness.
Najua siku moja utanitoa hapo na kujifunza la Mungu.
I know one day you are going to take me out of this place and learning the word of God.
Amen.
Amen.
Kutubu dhambi na kuacha, na kujifunza kupenda ndugu, na kujifunza kufurahia mwingine amepata mema.
Forsaking my sins and learning to love brothers and learning to rejoice when another one is blessed.
Ukisikia mwingine amepata mema, unasema asante Mungu wa mwanzilishi uliyefanya kwa yule, najua uko njiani, hata mimi nami utafanya.
When I hear that one is blessed, I'm saying, thank you, God of the founder mother. The one you have done to that one, I know you are on the way coming to do to me.
Lakini wewe wasikia wivu, mwenzako amefanikiwa, wasikia wivu,
But then you are so jealous. When one is successful, you are jealous.
vyako havitakuja, lakini ujaliwe kufurahia mema ya wengine.
Then your things will not come, but may you be enabled to rejoice when others are blessed.
Na hilo ndio la Mungu hili.
And that's what is God.
Utoke kwa lako wivu, hayo ni mapenzi yako hayo.
Then come out of your own will that is jealous. That is now your will.
Ujaliwe kuja kwa mapenzi ya Mungu.
May you be enabled to come to the will of God.
Anasema furahini pamoja nao wafurahio, na lieni pamoja nao waliao.
He's saying rejoice together with those who are rejoicing and cry together with those who are crying.
Mwenzako ameharibikiwa na maneno, wewe unasema ndio.
When your friend is things are spoiled, you are rejoicing.
Si alikuwa anajifanya.
You are saying he was pretending.
Basi wavisukuma mbali, wewe wema usukuma mbali.
So that way you are chasing your blessings very far.
Maana kumbe wewe wacheka mabaya ndio yanakufurahisha.
Because what evil thing you are rejoicing when you are getting evil things.
Utaona ndio ni kushindwa, ndio ni kushindwa, ndio ni kushindwa.
Then you are seeing defeat is coming to you, defeat is coming to you.
Maana wewe wafurahia kushindwa, si ndio?
Because you are rejoicing when one is defeated.
Sasa kushindwa ndio kutakuja.
Then defeat will also come to you.
Maana mapenzi yako ni kushindwa.
Because your will is defeat.
Lakini unahuzunika, mwingine amepata mabaya, unahuzunika, unamuombea mema.
But you are getting sad when another person gets evil things. You are so sad. You are praying for him to get good things.
Hayo ndio mapenzi ya Mungu hayo.
That is not the will of God.
Utaona wewe nawe mema yanakuja kwako, maana una imani ya mema, umetoka kwa mapenzi yako.
You see also to you, good things are coming to you. Because of the faith in good things. You have come out of your own will.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Mungu akujalie kuwa na macho yaonayo wewe mwenyewe ukuu wa Bwana Yesu na wokovu mkuu aliotufanyia pale msalabani.
So my beloved brothers, may God enable you to have the eyes which are seeing personally the mightiness of Jesus Christ and the great salvation that he made for you.
Tena silaha kubwa ingine, akujalie kutoka kwa mapenzi yako, ujifunze kufanya la Mungu, kupenda ndugu, kupenda ndugu.
And again, the greatest weapon to enable you to come out of your will and to learn to do the word of God. Loving brothers.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Hakika wokovu utafanyika, amani itafanyika, maana waona amani na kutenda mapenzi ya Mungu.
Surely, salvation will be made. Peace will be made. Because you are seeing peace and doing the will of God.
Na waomba tusimame.
Let us all stand up.
Elisha, Elisha, kwa nini amuombee huyu mtumishi?
Elisha, Elisha, why pray for the servant?
Apewe kuona yeye mwenyewe.
That he be given to see himself.
Hata wewe nawe Mungu akujalie mdogo kwa mkubwa, upewe kuona.
And you also, may God enable you, Big one, the small one, that you are given to see.
Amen.
Amen.
Hiyo shida yako si kitu, hata mfupa unauma, lakini wasema asante Bwana Yesu, kwa kupigwa kwako nimepona.
That your problem is nothing. Even the bones are aching, but you are saying, thank you, Lord Jesus. Through your stripes, I'm healed.
Mtumishi wako aliomba, naamini ulisikia Bwana Yesu.
Your servant has prayed. I believe you heard Jesus Christ.
Shetani umeshindwa.
The devil, you are defeated.
Alafu atimiza la Mungu.
And then you are fulfilling the word of God.
Anasema penda mumeo, penda jirani, uwe na amani na watu wote, uje kwa mapenzi ya Mungu, vitakuwa vyako kesho.
He says, love your husband, love your neighbor, have peace with all men, come to the will of God. All things will come to you tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Naomba tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba wa mbinguni, nakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Tunakushukuru Baba, maana wewe ni Mungu wa kuokoa na ahadi zako ni za milele. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Lakini angalia ndani ya yule dada na yule ndugu, mkubwa kwa mdogo, ana dhiki na maneno anayoyaona ni magumu, wakati wewe unasema hakuna gumu usiloliweza. Maana anaenda kwa akili zake, amenyang'anywa macho yaonayo uwezo wako, kama yule mtumishi wa Elisha. Jalia Baba kila mmoja ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wake atoke kwa mapenzi yake, umfungue macho kila mmoja popote anapoishi, apewe kuona ukuu ulio nao Bwana Yesu, uliokufanya umfufue Lazaro. Ni siku ya nne ukamtoa kaburini, ananuka, ukatia uhai. Dhiki aliyo nayo ni nini? Shida aliyo nayo ni nini? Kutofaulu aliko nako ni nini? Kila mmoja ukampe macho hayo yaonayo hivyo, na umjalie kila mmoja kuja kwa mapenzi yako. Sante Baba, nakushukuru. Naamini kutoka leo wewe utafanya kazi pamoja na watu wako kokote wanakoishi. Shetani watampinga kwa imani na kutoka kwa mapenzi yao waje kwa yako. Asante Mungu wa mwanzilishi, naamini watimiza, naamini watenda, naamini moyoni mwa kila mmoja. Saa hii umeumba kwa kila mdogo kwa mkubwa, kutoona shida yake ni kubwa, kuona dhiki alionayo ni kitu kidogo, ni jambo linapita. Akuone wewe Bwana Yesu, Mungu amwanzilishe mwanao Yesu, wewe ni wa kuokoa kwa kutazama aliyofanyia wengine, yeye naye ajaliwe kuona lake si kitu na kujizoeza kufanya mapenzi yako. Asante kutimiza Mungu wetu. Hebu ndugu mpendwa, pendwaye na Bwana Yesu, kwanza umshukuru Mungu aliyekujalia kuja kwa ibada ya mchana wa leo, maana ni Mungu amependa.
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, first you should thank God who has enabled you to come for the service of the day, because that is God who has loved it.
Angalia mtumishi wa Elisha yuko pamoja na mtu wa Mungu mwenye imani kubwa, lakini amejaa wasiwasi.
Look, the servant of Elisha is together with the man of God who has great faith, but is filled with worry.
Na mtu wa Mungu akaona, akajua cha kumwokoa huyu
And the man of God saw it, and he saw that the thing to save this one is that he is unable to see, that he may have eyes to see himself.
ni ajaliwe kuona, awe na macho ya kuona mwenyewe, moyoni ajaliwe kuona imani kwamba Yesu ni wa kuokoa,
In his heart, he may be unable to have eyes. Faith that Jesus is saving Jesus, that he given to see.
apewe kuona. Na alipopewa, hatuoni alilia tena, hatuoni alipiga mayowe tena.
And when he was given, we are not seeing him crying again. We are not seeing him crying again.
Kulinyamaza, kulinyamaza, hatusomi alilia.
He kept quiet. He kept quiet. We are not reading that he cried.
Mbona wewe ni wakulia kila siku, unaombewa kila siku, lakini walia tabu tu, maana moyoni shetani amekujaza wasiwasi.
Then why are you crying every day? You are prayed for every day, but you are crying problems every time. Because in your heart, the devil is filling you with worries.
Unaona mabaya tu, unaona mabaya tu, unaona kuteseka tu, uyaonayo ni mateso yako, hata kupinga shetani huna.
You are seeing evil things. You are seeing evil things. You are seeing persecution. What you are seeing is your own persecution. You cannot even oppose the devil.
Na Paulo alisema mpingeni shetani naye atatoroka.
And Paul said, you oppose the devil and he'll run away.
Unaungama laana, lakini kitu Mungu shetani amekunyang'anya, umenyang'anywa kuona ukuu wa Mungu ulivyo.
You are confessing your curses. But the thing the devil has taken away from you, you are seeing the mightiness of God has been taken away from you.
Unanyang'anywa kuona ukuu wa Mungu ulivyo.
You are not able to see the mightiness of God.
Unakaa kwa mapenzi yako wasiwasi.
You are dwelling, you are abiding in your own wills.
Mwambie Bwana Yesu, kutoka leo nipe macho yaonayo ukuu wako,
Tell Jesus Christ from today, give me eyes that sing your mightness, that sing your mightness, which has made you to take Lazarus from the grave.
ukuu wako uliokufanya hata umtoe Lazaro kaburini siku nne. Nipe kuona uwezo huo popote ninapotembea, unitoe kwa mapenzi yangu ambayo yamenifanya niishi na wasiwasi.
So give me to see that power, to see when I'm walking, that you can take me out of my will, which are making me to live with worries.
Unijalie Baba macho yaonayo uwezo wako, maana wewe ni wa kuokoa.
Enable me, Father, eyes that are seeing your mightness, because you're a savior.
Unijalie kuona uwezo wako, macho yaonayo uwezo wako popote ninapoishi, katika maisha yangu, katika kazi yangu, na unijalie kwa kila fikira zangu na matendo yangu,
Enable me to see your mightness. Enable me to see your mightness wherever I'm living, in my life, in my work, and enable me in every deed and every thought that I come out of my own will, that I do your will every place I go.
nitoke kwa mapenzi yangu, nitende mapenzi yako kila mahali ninapoishi. Hebu hivyo tumesimama, tumuombeeni Mungu wetu, kila mmoja kwa kinywa chake, dai kwa furaha, tena kwa moyo mkuu.
So that way we are standing up, let us pray to our God, everyone with his own mouth. You demand very joyfully, demand with a great heart that you should have that eye.
Tamani uwe na macho hayo, tamani uumbike hivyo.
You covet that you should be created that way.
Hiyo ni silaha kubwa, silaha kubwa kwa Mkristo maishani, kutenda mapenzi ya Mungu na kuwa na macho yaonayo.
That is a great weapon. That is a great weapon to a saved man in this life.
Hebu tuombe.
And to have eyes that are seeing, let us all pray.
Asante Mungu wetu, tunakushukuru Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, tunakushukuru Baba. Jalia yeye Baba watu wako wapewe macho yaonayo ukuu wako. Angalia, wamejaa wasiwasi, moyoni mwao wamejaa wasiwasi. Mungu wa mama, wape watu wako waje kwa mapenzi yako, watoke kwa mapenzi yako. Hawafaulu maana wanakaa kwa mapenzi yako. Kawape Baba macho yaonayo Mungu, macho yaonayo wokovu wako, wapewe kuona ukuu wako popote wanapokaa, popote wanapoishi. Baba, wape kuona wokovu wako, kuona wokovu wako mkuu, maana wewe ni Mungu. Watoke kwa mapenzi yao, watoke kwa mapenzi yao, waje kwa mapenzi yako. Wape macho yaonayo wokovu wako mkuu. Baba, waponye kukaa kwa mapenzi yao. Wasiwasi hayo ni yako, yako wewe ulikuja kuokoa, yako wewe ulikuja kuponya, yako wewe ulikuja kuokoa. Baba, ni asante na kushukuru. Mungu wa mama, Mungu wa mama, jalia Baba watu wako Baba, kwa Baba watu wako, mfalme wa mbinguni, wajalie Mungu kuja kwa mapenzi yako, kaa kwa mapenzi yako Mungu wa mama mwanzilishi. Utukuzwe Baba, uinuliwe. Ponya kanisa lako, watu wamejaa wasiwasi na kuona mabaya na kuona kutofaulu. Uwaponye macho yaonayo, uwajalie kukaa kwa mapenzi yako, kukaa kwa mapenzi. Mungu wa mama, ni asante. Tunakushukuru mchungaji wetu, tunakushukuru mfalme wa tunakushukuru Baba wa mbinguni. Ponya Baba, wamejaa vita, akili zao zisizokoa ambazo haziwezi kuwaponye, watoke kwa yao waje kwa yako, mapenzi yako Baba yao, kiti chao, wape macho yaonayo wokovu. Mungu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Mungu, wewe ni Mungu wa kuokoa. Waponye watu wako, wape macho yaonayo wokovu mkuu katika maisha yao Baba. Mungu wa mama, nakushukuru mchungaji mkuu, nakutukuza mfalme wa mbinguni, nakutukuza mfalme wa mbinguni. Utukuzwe Baba wa mbinguni, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako, kutoa watu wako mapenzi yao, kuwajalia kuja kwa yako, kuja kwa mapenzi yako. Sante Baba kutimiza, sante Baba kuponya kila nafsi Baba. Utukuzwe mchungaji Baba. Asante Mungu wetu. Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Amen.
Amen.
Tukae kidogo.
Let us sit down a little bit.
Baba yuko pamoja nasi.
Our Father is together with us.
Makofi.
Let us clap.
Tusimame tupige makofi, simame makofi.
Let us stand up and clap.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Tukae kidogo, tumpe nafasi mtumishi wa Mungu anene nasi.
Let us sit down and give him a chance, servant of God, that he may talk to us.
Karibu baba, karibu.
Nawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tukae wapendwa,
Let us sit down.
tunaenda tu kufunga ibada, maana tumehubiriwa
We are just closing the service because we have already been preached to.
macho ionayo mabaya.
Eyes that are seeing evil things.
Nilimwambia moja siku moja, jipe moyo mkuu utazaa.
I told one one day, have great heart, you'll give birth.
Akasema mimi kweli?
Then she said, I truly.
Anajiangalia miguu.
She was looking at her legs.
Hai,
Okay.
mtu ndiye amesema utapata.
It is man who has said that we'll get.
Hata hivi tumepata, maana tumehubiriwa.
So even now we'll get because we have been preached to.
Tumepata maana tumepewa macho.
We have got because we have been given the eyes.
Kama haijakamilika itakamilika tu.
If it is not yet complete, it will be made complete.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo msikate tamaa.
So do not despair.
Maneno uliyoyasikia ni muhimu sana.
The words you have heard are very important.
Tunaokoka hivyo, maana Mungu anasema njoni kwangu.
We are getting salvation that way because God is saying, come to me.
Sasa baraka ziko tu, maneno ni hayo uliyoyasikia.
So blessings are there. And the words are those ones you have heard.
Hebu soma Waebrania.
If you read from the book of Hebrews,
Kuna kitu mwanzo ulichokifanya
there is something that you did first.
hata leo uko wokofuni, ulipokiacha ndio hufaulu.
That's why today you are in salvation. When you forsook it, that's why you're not successful.
Mungu anataka tukirudie.
God wants us to go back to it.
Waebrania mlango wa 4
The book of Hebrews, chapter 4,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao.
Amen.
Amen. Let us therefore fear, lest a promise being left of us entering into his rest, any of you should seem to have come short of it.
Tumehubiriwa,
We have been preached to
watu huacha kuogopa Mungu,
that people should stop fearing God.
wanaogopa maisha yao.
They are fearing about their own life.
Anatii maisha yake.
You are only obeying your life.
Kama ingaliko ahadi ya kuingia katika raha yake,
If the promise of entering into his rest is still there, then you should fear.
ogopa. Mtu asiyeogopa hata kaa kwa raha.
Anyone who does not fear will not be in that rest.
Pewa kuogopa.
May you be given to fear.
Hata uishi na mtoto wa mtu,
Until you are living with somebody's child,
mara kwa mara ukimkuta huyo mama au huyo baba,
many times you find that mother or that father.
shikamoo baba, shikamoo mama.
How are you, father? Or how are you, mother?
Ni kuogopa huko.
That is fear.
Utamsikia jioni jioni huyo mzee anazungumza,
You will see that that old man talking about you.
sema huyo mtoto huyo,
He's saying that child,
na wasaliwe wengi wa namna ile.
may many of them of that kind be born.
Leo bona tsuma hata yeye ame msichana ama
But you are seducing even your in-laws. What?
utaona wazazi wanasema huyo hata nikapewa wa bure sitaki, maana hana kuogopa.
You hear the parents saying that one, even if I'm given free, I don't want him. Because he doesn't fear.
Je, mtafanya hivyo ndugu zangu?
Then will you do that, my brothers?
Wengine wakiona mhubiri amesimama, anasikia tumbo linawaka moto.
When you see a preacher standing, some of you, you feel that your stomach is burning.
Kulikuwa na mmoja huko sehemu za Taita,
There was one in Taita land.
akiona mhubiri anawabandika majina.
When you hear the preacher, he's giving them names or branding them names.
Haya ziyekuza nani?
Who has come today?
Bwana twiga.
He's the trigger.
Mnaona hiyo maneno?
You hear that?
Twiga.
The trigger.
Maana twiga ni mrefu.
Because the trigger is so tall, has a tall, a long neck.
Wiki ingine kunaenda mwingine.
Another one. Another one goes there.
Ukifika hapo
When you reach there,
unaitwaje yule wa majini yule? Sijui kifaru. Kiboko, kiboko, kiboko.
or the rhino,
Bwana roko za kiboko leo.
Oh, today a rhino has come because the rhino is so huge.
Maana yule kiboko ni mzito yule. Alisumbuka na kuogopa uchawi mpaka akaondoka duniani.
She got a lot of trouble fearing witchcraft until she departed from the earth.
Maana hana mhubiri.
Because she has no preacher.
Mnabandika majina watu wa Mungu.
You are nicknaming the people of God.
Mungu anasema mtatoa hesabu.
God is saying you're going to give an account.
Ni wangapi wanachukia?
How many are hating?
Halafu anatoka zero.
And then you're getting zero.
Anatoka zero.
You are getting zero.
Kuingia katika mazuri kuko bado.
Entering to good things is still there, but you have to fear.
Ogopa. Neno kuogopa.
The word fearing.
Mungu atawajibu yale mnayoyataka.
God will answer you according to what you want.
Hata tayari ameyajibu.
And he has already answered you.
Haya, mhubiri, njoo malize kazi yako.
Okay, preacher, come and finish up your work.
Mimi sasa nilikuwa ni salamu tu.
Mine was just greetings.
Watu wajue kwamba ili uendelee kupata mazuri ogopa.
That people should know that for you to continue getting the good things, you have to fear.
Mhubiri na aje.
The preacher to come.
Njoo malize kazi yako.
Come and finish up your work.
Amen.
Amen.
Kabisa ndugu zangu.
Surely, my brothers,
Si neno dogo hilo.
it isn't a small word, it's a very great word.
Neno kubwa sana. Kwa sababu anaogopa ataingia kwa lingine.
And because it's fearing,
Haya, tunangoja wewe useme fungeni macho au tufanyeje?
Naomba tusimame.
let us stand up,
Funge macho na mzee Benjamin atufungie ibada kwa maombi.
close our eyes, and Pastor Benjamin to close the service with a word of prayer.
Na asubuhi ya leo ninaamini mwana wa Mungu umetutakia mema, huku tututakia mabaya Bwana. Ndiposa umetuamuru Bwana, kila mmoja aamue kutoka katika mapenzi yake Bwana na kurudi katika mapenzi yako e Mungu. Bwana, ninaamini Bwana neno hilo ambalo Bwana umetupa Bwana kupitia Bwana kwa kinywa cha mtumishi wako Bwana litafanya Bwana matunda katika maisha yetu Bwana. Ninakushukuru Bwana, nikiamini Bwana waenda kutenda hivyo Bwana mchana wa leo Bwana. Ninakutukuza mwana wa Mungu, nikiamini Bwana ibada hii ambayo tumeifungua Bwana mikononi mwako Bwana, na hivi sasa Bwana tunairejesha mikononi mwako Bwana. Nyumba ya mwanzilishi wako Bwana kailinde, mkubwa kwa mdogo Bwana, uwalinde Bwana, uwape furaha na amani, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukamlinde, mpe uzima wa kamili kutoka mchana wa leo Bwana. Ninaamini Bwana waenda kufanya hivyo Bwana. Kanisa lako Bwana katufumue Bwana kwa amani na kutupeleka manyumbani mwetu kwa usalama na amani. Naomba nikiamini Bwana umesikia, umejibu, umetenda. Sante kutenda, sante kutimiza. Naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Asante Baba.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana. Imba moyo wangu.
Mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu yu mwema, ametenda mema, moyo wangu mtukuze Bwana.
Imba moyo wangu. Oh, Mungu yu mwema, ameniokoa, moyo wangu mtukuze Bwana.
Mungu